Thank you gentlemen for being here. As you all know कि अब से ठीक 6 महीने बाद
Alright, ni kwenye mwanzo mwanzo mtazamaji, tunakuja kupata ni wakati na ambapo election inakuja.
सिर्फ नाम की होती पर
Ala. Election inakuja kuanza na kuna sehemu moja ambayo inaaminika mtazamaji, kule election haijaifanywa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii area
और वहां का एक गांव है दौलतपुर,
yes, inatambulika kama vile basi hapa Taruburu. Upande wa Taruburu mtazamaji, unaaminika bangi iko, madawa za kulevya,
क्योंकि यहां पर लेकर कोकीन, चिट्टा, ब्राउन शुगर, हर तरह का
cocaines. Yes, unasikia kila aina basi hapa chang'aa, vitu mingi zinapatikana basi hapo upande wa Taruburu. Unaona?
मर्दों
Na sasa hii area hawajaifanya uchaguzi. Watoto, wamama, wazee wote wanafanya kazi ya kuuza madawa za kulevya, wanauza pombe ambao ni pombe haramu, chang'aa.
भी
Hiyo ndio kazi basi hapa inafanywa pale area shasha.
चलता
Na sababu uchaguzi inaenda kufanywa, inahitajika basi hapo utafute mtu mwenye atasimamia uchaguzi, mwenye atahakikisha kwamba hii uchaguzi imefanywa vizuri
है। Peacefully elections conduct करवाने की जिम्मेवारी
ili election iweze kumalizwa. Kwa hivyo mwenye atasimamia ni huyu mzee.
No कि mister Shinde.
Kwa hivyo Mr. Shinde ndiye atakuja kuhakikisha kuwa election imefanywa kwa njia taratibu, kwa njia ya amani, watu wamepiga kura vizuri.
Thank you sir.
Kwa hivyo alisema,
Your faith. Punjab में अपने
akadai upande wa Punjab enyewe kumekuwa na shida kubwa tena zaidi, lakini raundi hii nataka kuhakikishia kwamba nitahakikisha kura zimepigwa vizuri na hakuna wizi wa kura ambayo itafanywa na kila kitu itaendelea basi hapa ikiwa salama. Hapa ni upande wa Punjab. Kwa hivyo alikuja kupigiwa simu na wakafahamishwa kwamba basi kuna mtu anatembea na akidai election iko karibu na mnafaa basi hapa kuja kuchagua kiongozi ambao mnampenda hapo upande wa Punjab. Kijiji kinatambulika kama vile basi upande wa Tarabul. Kumbe huyu jamaa naye ni mragusi wa madawa za kulevya. We, ni aje bana? Nataka unisaidie madawa. Jamaa akamwambia nilikupea madawa juzi hata hujanipea. Lakini jamaa alimwambia fanya hivi. Sasa sina peni bana. Nipe madawa. Akaambiwa hakuna. Kama una pesa sitakupea. Juzi hujanipea. Oh, sawa, ningoje dakika 2 nikuje. Dakika 2 tu nikuje. Kumbe jamaa ako na sister yake, akaamua kwenda amtafute sister yake, naye jamaa akaamua kumngojea juu nasikia anauza madawa. Unaona? Akaendea sister yake. Sister yake ni mwalimu. Mtazamaji, area ni upande wa Punjab, lakini imeharibika sana sana sababu ya madawa za kulevya. Sasa Manse ndio huyu, yeye ni mwalimu. Brother yake amekuwa addicted na madawa. Sis akakuja. Sema, nini nimekuleta? Manze niko na shida. Shida gani? Manze nasikia unipe so. Nipe tu so peke yake, 100. Tafadhali sister, 100 tu. Nisaidie tu 100 aki, 100 tu, 100 tu. Lakini sister alimwambia sikiza, sitakupea, najua tu ni madawa unaenda kununua ili ufute. Siesi nikakupea 100. Si sawa, kama umekataa ni sawa. Akaenda. Lakini mtazamaji, wakati alichomoka, kumbe nako basi hapa huyu sister yake naye ako na rafiki. Alikuja akamwambia ngoja, brother yako nimemwona hapa, amekujia pesa ya madawa, si ndio? Akamuuliza mbona umenyima? Lakini sister yake alimwambia sikiza, sijui kwa nini Mungu akanibariki na brother kama huyu. Na kwa nini Mungu hata asimuue? Akufe tu aniondokee kwa sababu ni mashida tu. Lakini yule rafiki yake alimwambia ukimnyima pesa ataenda kuwa mwizi na ataiba tu ndiye apate pesa ya kununua madawa. Manza akasema afadhali aibe auawe, kwa sababu hakuna kitu cha maana anasaidia familia, kasi tu ni madawa. Kama ni kuuawa haina shida, hacha tu auawe, mimi hata siogopi. Kumbe nako upande wa Punjab kumekuja mwana aba basi DSP mgeni amekuja area hii. Kumbe yule mwana basi hapa TSP alikuja akadai ya kwamba na kwa eti mimi ninataka niweze kufanya operation upande wa Punjab, lakini akaambiwa hapo upande wa Punjab utafanya kazi hivyo. Hapa kuna watu kusema, lakini akamwambia hakuna kazi nitafanya. Kwa hivyo kaa tayari tuende basi hapa tukafanya basi hapa nini msako kwa ile kijiji kinatambulika kama vile basi hapa Tarbul.
ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ।
Okay, nikuulize hapa na kuna mwanapolisi huyu akachukua simu akatext mwenye basi hapa magaidi pale akamwambia tunakuja msako. Unaona? Huyo polisi sio mtu muungwana.
Akapiga simu na akamwambia tunakuja msako. Juu umesikia basi hapo ule mwana TSP mgeni ameweza kudai ya kwamba na kwa eti anaenda operation. Mwenye alipigiwa simu ndiye huyo. Unaona? Mwenye anakuwa basi hapa ni Emla. Kumbe DSP anapiga simu.
ਹਾਂਜੀ DSP Sahib.
Ni aje DSP saa? Nasikia ati umetumana watu wakuja wafanye operation. Akamwambia ndio, nataka nifanye operation sababu mimi nimekuja hapa mgeni na nataka basi hapa ili kuwa salama. Lakini akamwambia wewe haunijui mimi ni nani. Mimi ni Emla na mimi ndio kusema. Naye jamaa akamwambia mimi ni mwana TSP na niko na mamlaka ya kufanya kazi na operation yoyote ambao ninaweza kufanya. So ninakuja kufanya basi hapa msako. Lakini akamwambia sikiza kijana, tumeona wengi wakikuja kama wewe, lakini sijaiona mtu mwenye ananichezea. Kwa hivyo mwana TSP alimwambia nitafanya chochote, hata wewe mwenyewe kama nikukushika nitakushika na nikuweke ndani. Lazima Punjab Police ifanye kazi kulingana venye tulipewa mamlaka, na kazi lazima nifanye, na hakuna kitu utafanya hata kama wewe ni Emla. Hii ni kazi yangu na ni lazima niifanye. So wewe ona kenye utafanya, lakini ujue kazi nitaitekeleza kama mwana TSP. Umesikia? Lakini sasa huyu Emla alimwambia nenda, lakini ujue sisi ndio kusema. Kwa hiyo sema kana mrani, pigia basi hapa Rabaa kazi, basi hapa simu. Sasa alikuja kupigiwa jamaa simu na mwana TSP amechukua kikosi cha mwana polisi aende akafanya basi hapa kazi kwa ile kijiji, na kijiji na ambacho hapa basi hakunaga mtu ameifanya operation pale. Wanafanya ugaidi mchana, wanapiga pangi mchana, wanatengeneza madawa mchana, wanatengeneza chang'aa mchana. Sasa huyu ndiye alipigiwa simu akafahamishwa kwamba operation inakuja kufanywa na hii kijiji, yeye ndiye anasimamia. Cheki. Ati operation ifanywe kwa kijiji changu mahali nasimamia. Oh. Sawa. DSP mgeni amekuja na machoto na unasikia basi ile sinyewe hizi hakunaga mtu anacheza na hawa wajinga sasa. Kwa hivyo alichomoka. Sasa huyu ni kijana wa Emla. Kijana wa Emla na ndio anashirikiana kufanya ugaidi. Just imagine. Madawa zinatengenezwa, kila aina ya madawa za kulevya zinatengenezwa paka pombe. Alright. Wow. Jamaa alijipata kwenye dinga, unaona anatembelea dinga la haja. Dinga la haja bana, dinga la pesa. Kisha akaamua chomoka chomoka sasa juu amesikia ati mwana TSP anakuja kufanya nini? Anakuja kufanya msako. Sasa kijiji ndicho hiki. Kijiji na ambacho akisikii polisi. Nataka uone venye chang'aa zinatengenezwa, wakaanza kukamatwa. Walikasirika. Sasa hapa hakuna operation unaweza kufanya. Hata watu wenye wanakaa hapa wanawapiga. Just imagine. Na kuna kitu moja ambacho unafaa kuheshimu, kilauni na hiyo uniform. Ukiona kilauni na hiyo uniform heshimu. Wacha polisi afanye kazi yao. Lakini hawa wajinga hawatambui polisi. Sababu Emla ndiye anawasimamia na ndiye anawaruhusu wafanye vitu kama hizi. Kwa hivyo hawaheshimu polisi. Hiyo ndio makosa sasa. Kwa hivyo jamaa alipiga simu na akadai tumana pack up. Hapa kumeharibika. Polisi wanang'ang'ana na raia. Raia hawataki kuheshimu polisi. Unaona? Polisi wamepatana na vita hapa enye hawajawaiona. Wacha sasa kijana yake Emla afike. Wazee tuingie. Oi. Sasa mjinga ameshafika ndio huyo. Walele yeye. Amepiga polisi risasi kuua. Mwingine risasi. Just imagine. Na serikali basi hapa mapolisi ni kazi yao wamekuja kufanya. Lakini hao magaidi hawatambui polisi. Maskini wa Mungu waliwasondeka. Si wana kijiji, polisi walitoka mbio. Walitoka mbio. Sasa watafanya nini? Raia. Alafu isitoshe DSP akabambwa. Yule mwana TSP mwenyewe ndio huyo. DSP? Huh?
Deputy ਸਾਹਿਬ ਹੈ ਸਾਡੇ ਲੱਗ।
TFC, kazi yako ni kufanya kazi, si ndio?
ਪਤਾ ਕਿੰਨੀ ਪਾਵਰ ਹੁੰਦੀ।
Na nasikia uliweza kumtishia babangu kweli kweli. Ninasikia unakuwa na sauti kwa simu sana. Unajua kuropoka sana.
ਮਾਰੀ।
Sasa imekusaidia na nini? Imekusaidia na kitu gani? Vavarai, umecheza na watu wabaya.
Na hapa hakuna operation imewahi fanywa. Ah, kitu gani? Unaleta ujinga. Gongwa ngumi. Akaulizwa? Akaambiwa kaa vizuri. Au kuwa tayari. Manake hujai basi hapa kuwa tayari. Akaekwa huku mguu alafu akafurutwa hadharani. Yule mwana TSP maskini. Na ni kazi yake alikuwa anafanya. Apunguze ugaidi, apunguze madawa za kulevya, apunguze basi hapa ujinga mingi ama inafanywa kwa hii kijiji. Lakini cheki kitu alifanyiwa sasa. Ati ni kijana wa Emla. Just imagine.
Ya tu fail deputy.
Kisha akamwambia sikiza. Hapo ukikuja ni kama unataka ku rest in peace. Hapo ukikuja kuleta ujinga ati unafanya msako ni kifo. Akampiga risasi kumtambaliza. Rest in peace. Maskini. Ripoti kwenye runinga. Hapa basi ni kusema namna gani ya kwamba TSP alikuja kufanya maabas kazi yake, lakini ajabu ni kuwa TSP saisi ni maiti. Alafu mwenye anaripoti jamaa akamwangalia akajua, oh. Kaambia mkiangalia hapa nyuma kuna ambulance, kuna maiti inawekwa ndani ni ya TSP na wanapolisi wawili waliweza kuuawa. Sababu ya operation walikuja kufanya hapa. Tunauliza hivi, hii ni haki tunafanyiwa ama serikali haioni kenye kinaendelea? Upande wa Tirupati hakuna mtu mwenye anatusaidia. Punjab imeharibika. Kijiji ya Tirupati angalia venye kunafanywa, na hii ugaidi inafanywa na kijana wake Emla. Sasa mwenye anatangaza anaelezea paka mwenye anafanya ugaidi. Oh. Sawa sawa. Kumbe kuna Emla fulani anasema ni mtu wa upishani, yani opposition. Akasema ni kweli. Huyu Emla mwenye anasimamia area hii, mimi kama Emla wa upishani, yani opposition wake, mimi najua hata yeye anakuanga gaidi. Jamaa akajua, oh, mnaongea. Kwa hivyo tupinge ugaidi. Sasa na kijana yake anasikia runinga akajua, oh, ni hivyo mnaongea, tutaonana. Tutaonana. Kumbe mtazamaji, mjinga amemkamata manzi ambao ni dada yake. Yule jamaa mkula madawa ndio huyu. Manzi ndio huyu. Alikuja akaambiwa tulikuwa tunajua unatuchunguza. Na ni wewe unapelekanga ripoti kwa wanaripota. Ulikuwanga ni spy. Kwa hivyo fanya hivi. Hii ni bunduki tuko nayo. Ninaweza nikakufyetua risasi nikuangamize. Lakini kwa sababu nimekuona wewe ni mtu mrembo, nitakuacha uhai. Na nitakuweka hapa. Hakuna mahali utaenda. Utakuwa ukinihudumia nikitaka. Unaona? Utakuwa ukinihudumia basi hapa venye mimi nataka. Kwa hivyo wewe utakaa hapa ndani, hakuna mahali unaenda. Na utakuwa ukinifanyia venye mimi nataka, sawa? Lakini manzi nimwambia please. Please, niachane niende. Please. Achana na mimi niende. Hebu sasa tuchomoke. Kumbe nako jamaa alikuja kuripoti kesi ya sister yake amepotea. Akamwambia sikiza, dada yangu mwana basi hapa mwalimu ameweza kupotea. Hakuna, huyu hajapotea. Sasa unaleta ripoti ya dada yako. Ako na miaka ngapi? Ah, ni mtu mkubwa. Wewe unacheka na tumeleta ripoti. Wacha ujinga. Tunakuambia hakuna mtu amepotea. Huyo ni mwanamke mzima amepata boyfriend akapeleka. Lakini jamaa anamwambia siwe hivyo, sister yangu ana boyfriend. Ameweza kuchukuliwa na kijana wa Emla. Tafadhali nitafutie sister yangu. Jamaa akaambiwa okay, kuja hapa muandikishe. Sasa waende waandikishe statement, na wanajua kabisa hawa wanapolisi hakuna kazi watafanya. Hakuna kazi watafanya hata kama wanajua ni nani. Hakuna kazi wanafanya. Wakati huo huo, kumbe basi hapa ule mwanapolisi yenye tunaonaga basi hapa akiwa corruption anakujaga kwa huyu Emla, sababu Emla anakuanga ni anko yake. Unaona? Kwa hivyo yule Emla alipigiwa simu na akafahamishwa kuna mwanapolisi anakuja kurepresent. Kuna DSP anatumwa anakuja kurepresent ara hizo. Karibu sana. Sasa amepewa ripoti ya kwamba kuna mwanapolisi anakuja kurepresent area zenye waisi kama mwana TSP. Sasa wakati aliweza kumuita basi mwanapolisi akaamua kumuuliza swali. Tumesikia kuna mwanapolisi anakuja kurepresent kazi hapa. Atakuwa mwana TSP. Na huyu mwanapolisi unamjuaje?
ਕਿਉਂ, ਕੀ ਹੋਇਆ?
ਓਏ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਤੈਨੂੰ।
Yeah, unajua huyu mwanapolisi kwa njia gani? Sababu hatutaki mwanapolisi mwenye anakuja hapa na hapendi corruption. Tunataka mtu mwenye tunaonga ili tufanye kazi yetu venye tunataka. Na tunakuuliza jamaa ako aje?
ਫਿਰ ਮੈਂ ਦਿਆਂ।
Jamaa akamwambia ndio, kuna mwanapolisi anakuja hapa kweli kurepresent basi hapa kama mwana TSP.
Unamjua? Jamaa akaamua kuwafahamisha, sikizeni. Munasikianga milioni 10 yenye ziliweza kuibiwa wakati moja? Mlisikianga milioni 10 zenye ziliibiwa? Ndio. Tunajua zenye ziliweza kuibiwa. Mnajua hiyo milioni 10? Mnajua mwanapolisi mwenye alitafuta hizo milioni 10 akazipata alikuwa ni nani? Hapana. Akawaambia basi huyo jamaa ndiye anapigwa transfer na kuja hapa, mwenye alifanyaga kesi ya zile milioni 10 zenye ziliweza kupotea. Unajua huyo jamaa ni nani? Akafahamishwa jamaa mwenyewe alifanyaga kazi for 24 hours na akapata hizo pesa. Sasa huyu ndio jamaa anaelezewa, mwana DSP ambao ni jamaa kwa jina la Devi, na bado DSP Devi Taito Rahiri Sinema Shasha. Huyo ndio mwanapolisi ambaye inasemekana anakuja. Huyo ndiye anapigwa transfer, anakuja Aras Nyoweizi kufanya kazi. Jamaa akamwambia sisi hatutaki kujua ati yeye ni nani, hata kama alifanya kesi moja akawin, lakini tunataka mtu na ambapo anasikia kazi yetu yenye tunafanya. Je, huyo mwanapolisi anaweza akafanya kazi yenye tunataka? Akaambiwa sasa ikifika ni hapo, huyo mwanapolisi ni mpenda pesa mbaya. Ikifika ni mambo ya pesa, jamaa anapenda pesa kuliko maisha yake. Eli akufe lakini sio pesa. Asa akaanza kuelezea story maisha ya huyu mtu. Sasa nawaambia venye anamjua na venye anamwambia ndivyo tunajua. Hapa basi yasemekana kwamba na kwa eti yule mwana DSP hapa basi inaaminika ya kwamba yeye mwenyewe jina lake ni Devi. Yeye alikuwa ni mtu wa boxing. Yaani mtu alikuwa anapenda basi kupigana miereka, kuja basi hapa mangumi, vitu kama hizo. Kwa hivyo siku moja alikuja hapa basi kwa club kama hii, ikasemekana kwamba na kwa eti kuna gaidi kwa jina la Scorpion. We, Scorpion hakuna mtu ameyempiga. Tafadhali usikubali kupigana na Scorpion. Scorpion ni hatari. Unataka pesa ngapi? Nataka 100. Okay, ni kidole. Mimi nataka nipigane na Scorpion. Unasikia Scorpion kila mtu ameogopa. Jamaa amekubali atapigana naye. Na Scorpion kila fighter amemuogopa wapigane na huyu Scorpion. Sasa Scorpion ndio huyu. Jamaa amestunya. Amepiga mafighter wengi zaidi. Lakini jamaa alikubali apigane na ule Scorpion sasa. Unaona? Asante sana. Ndio. Hivyo mtu mkali. Lakini ile vita Scorpion alipigwa ni vita ingine enye, na unasikia ni mtu amepiga mafaita wengi wanamuogopa, lakini ile vita alipigwa hakuwa Scorpion tena. Alipigwa kakuwa mtu. Unaona? Hakukuwa Scorpion tena, ni ile vita yenye alichapwa. Wa. Sasa na mtazamaji nataka usikie hii ni mambo, ni jamaa anaelezea story kumhusu mwana polisi. Unaona? Lakini wakati jamaa alipigana, kumbe zile vita vilikuwanga ni illegal. Polisi na wao walikuwa wanakuja basi hapa kukamata watu ambao basi walikuwa wanapigana basi hapa zile vita. Wakati watu walisikia polisi, kila mtu alijipa shughuli. Unaona? Kila mtu alijipa shughuli, Scorpion akabaki pale. Kusikia ni wana polisi, Scorpion alipona. Unaona? Scorpion kupona akachomoka, lakini ikawa jamaa amekamatwa na mwenye aliweza kumkamata, unaona ndio huyu, akampa nafasi akamwepesha akaenda. Alikuwanga ni best yake. Sasa ule mwanapolisi ndiye anaelezea story. Kwa hivyo hawakushika mtu. Lakini ajabu ni kuwa huyu jamaa kwa jina la Dave. Dave sasa alikuwanga na mrembo. Mrembo alikuwa basi hapa ni mpenda alikuwa anapenda sana kucheza tennis. Unaona? Mrembo mwenyewe ndio huyu sasa.
Hello.
Hello. Ah, ni aje my dear? Mambo, nasikia happy birthday. Mansa akamwambia unaniambia happy birthday tu namna hiyo, usiwezi kunitembelea uniletee kasawadi. Jamaa akamwambia sijasema zawadi ati hakuna. Sasa unanipigia simu patara unitembelee. Jamaa akamwambia usijali. Mi birthday yako lazima ikuwe poa. Mimi nilikuwa nakukotea, alafu nikikufahamisha kwa sababu nilikuwa na birthday yako, tukutane kwa bar, manake nimekuandalia bash. Birthday bash. Kwa hivyo tafadhali nataka ukuje basi hapa kwa ile birthday yako. Sawa? Lakini akamuuliza na mbona hujaiambia baba yako ya kwamba tunapendana? Mansa akamwambia usijali. Ukitaka babangu aweze kujua story yangu mimi na wewe, nitaorganize siku ambayo mtapatana babangu. I love you.
I'm too much, babe.
Na mimi nakupenda zaidi. Asante zaidi. Kwa hivyo ikafika masaa za jioni, jamaa yetu akawa amemwandalia basi hapa ile bash. Mansa akuja basi hapa bash yenyewe ambayo alikuwa amemwandalia basi msiki kwa ile birthday yake shasha.
Maridadi. Na umesikia Mansi ameulizwa swali moja, sababu jamaa amejuana basi na Mansi kwa muda, lakini Mansi hajawahi muintroduce kwa babake mzazi, na Mansi akadai ataorganize siku waende kupatana na babake ili kujua ya kwamba Mansi anakuwa na boyfriend. Ngoma kidogo.
ਜੱਟ ਨੂੰ ਨਚਾਉਂਦੀ ਕੁੜੇ ਤੂੰ ਨੀ ਦਾਰੂ ਦਾ ਤਾਂ ਨਾਂ ਲੱਗਦਾ। ਓ ਜੱਟ ਨੂੰ ਨਚਾਉਂਦੀ ਕੁੜੇ ਤੂੰ ਨੀ ਦਾਰੂ ਦਾ ਤਾਂ ਨਾਂ ਲੱਗਦਾ। ਓ ਪਤਲਾ ਜਿਹਾ ਲੱਕ ਤੇਰੀ ਅੱਖ ਗੋਲ ਗੋਲ ਨੀ, 100% ਤੇਰੇ ਵਿੱਚ ਅਲਕੋਹਲ ਨੀ। ਓ ਪਤਲਾ ਜਿਹਾ ਲੱਕ ਤੇਰੀ ਅੱਖ ਗੋਲ ਗੋਲ ਨੀ, 100% ਤੇਰੇ ਵਿੱਚ ਅਲਕੋਹਲ ਨੀ। ਹੋ ਤਾਂ ਹੀ ਦੇਸੀ ਨੂੰ ਵੀ ਮਾਤ ਪਾਉਂਦੀ ਤੂੰ ਨੀ ਦਾਰੂ ਦਾ ਤਾਂ ਨਾਂ ਲੱਗਦਾ। ਓ ਜੱਟ ਨੂੰ ਨਚਾਉਂਦੀ ਕੁੜੇ ਤੂੰ ਨੀ ਦਾਰੂ ਦਾ ਤਾਂ ਨਾਂ ਲੱਗਦਾ। ਓ ਜੱਟ ਨੂੰ ਨਚਾਉਂਦੀ ਕੁੜੇ ਤੂੰ ਨੀ ਦਾਰੂ ਦਾ ਤਾਂ ਨਾਂ ਲੱਗਦਾ। ਓ ਅੱਜ ਤੱਕ ਹਿੱਲਿਆ ਨੀ ਪੀਤੀ ਬੜੀ ਨੀਟ ਨੀ, ਅੱਖ ਤੇਰੀ ਕਰ ਗਈ ਮੁੰਡੇ ਨੂੰ ਆਫ ਬੀਟ ਨੀ। ਓ ਅੱਜ ਤੱਕ ਹਿੱਲਿਆ ਨੀ ਪੀਤੀ ਬੜੀ ਨੀਟ ਨੀ, ਅੱਖ ਤੇਰੀ ਕਰ ਗਈ ਮੁੰਡੇ ਨੂੰ ਆਫ ਬੀਟ ਨੀ। ਹੋ ਰੰਗ ਗੋਰਾ ਜਿਵੇਂ ਹੁੰਦੀ ਚਿੱਟੀ ਰੂੰ ਨੀ ਦਾਰੂ ਦਾ ਤਾਂ ਨਾਂ ਲੱਗਦਾ। ਓ ਜੱਟ ਨੂੰ ਨਚਾਉਂਦੀ ਕੁੜੇ ਤੂੰ ਨੀ ਦਾਰੂ ਦਾ ਤਾਂ ਨਾਂ ਲੱਗਦਾ। ਓ ਜੱਟ ਨੂੰ ਨਚਾਉਂਦੀ ਕੁੜੇ ਤੂੰ ਨੀ ਦਾਰੂ ਦਾ ਤਾਂ ਨਾਂ ਲੱਗਦਾ।
Alright. Hata hivyo mtazamaji, baada basi ile bash kuisha, jamaa yetu alichomoka basi hapa na Manzi moja kwa moja akaamua kumrejesha basi hapa paka kwao nyumbani.
ਹੋਰ ਨਾ ਕਿਤੇ।
Lakini Manzi akamwambia fanya hivi, nataka uende, sitaki babangu aweze kukuona. Ngoja. Nilikuuliza swali. Unataka nipatane na babako siku gani? Lakini Manzi akamwambia come on, nini mbaya Devi? Nilikuambia nitaorganize. Nitaorganize basi hapa venye mtapatana na baba ili muongee na yeye. Wewe jiandae na ujitolee kuja kuongea. Akamwambia siogope eti kwa sababu eti babako alikuwanga colonel. Kumbe babake umanzi zamani alikuwanga mwanajeshi, alikuwanga colonel.
ਕੱਲ ਆ ਜੀ ਪੱਕਾ।
Akamwambia nitaona venye utaongea naye hiyo siku. Na cheki ile gari anatembelea mtazamaji. Cheki gari mwanaume anatembea nayo. Naamini usiamini, wakati huu yeye si mwanapolisi. Kumbe ndipo siku moja alikuja wakapatana basi hapa na ule beshte yake. Unaona? Wakaamua kukunywa basi hapa pombe tu mdogo mdogo. Lakini jamaa anamuuliza mbona basi hapa hutaki basi kupata kazi. Right on time kulikuingia wana polisi. Wewe vijana, mnakunywa pombe kwa barabara. Kuangalia kumbe ni mdozi wao. Sasa hatuna akili. Kaambiwa mnatuambia vijana, fanyeni hivi. Enda mfanye patroli yenu venye mlikuwa. Sawa. Sasa hapa ndio jamaa alikuja kumuuliza Vavarai. Yaani wewe unapigiwa saruti na wanapolisi wenzako. Cheki wewe wanakupigia saruti. Jamaa akamwambia ndio. Najua kuwa na abas na mamlaka kidogo, wanapolisi wengine wanakupigia saruti. Na mbona wewe usijoin wanapolisi bana? Join wanapolisi. Jamaa akamwambia nimeweza kureply hiyo kazi mara mingi, lakini nikifika pale mbele napita kila kitu wananiangusha. Ninapita kila kitu sipati kazi. Kwa hivyo mimi nashindwa nitafanya kitu gani? Jamaa akamwambia sikiza Vavarai, siku hizi kazi ipatikani tu bure. Ukitaka kazi ya polisi tafuta shilingi milioni 1 ongana. Jamaa akamwambia unajua babangu atakangi ongo na mimi sina kazi yenye naweza nikapata milioni 1. Alafu niende niambie baba yangu eti nipe pesa sasa niongane nipate pesa, kazi. Hiyo kazi itakuwa ni vigumu zaidi. Kwa hivyo sitapata pesa ya kuongana 1 million ndio nipate kazi. Akaambiwa ndio. Hakuna kazi ambayo unaweza pata ya polisi kama utaongana. Unaweza kuwa unapita kila kitu lakini kazi utapata. Wewe tafuta pesa. Jamaa akamwambia okay, nitafikiria. Nitafikiria basi kama nitapata hizo do ili basi niongane nipate kazi ya wanapolisi. Wakati huu jamaa yetu Dave hakuwaga mwanapolisi. Dave hakuwa mwanapolisi. Asubuhi siku iliweza kufuata kama kawaida. Kumbe jamaa yetu alilala kule kwa baa. Sasa amekuja akiwa na maangova kweli kweli. Amekuja na maangova na babake naye ameamka asubuhi, ndio sasa anataka kufanya jogging. Jamaa kufika hapa alimuona mzee na alikuwa amelala nje. Hema, sitaki anione. Ai, huyu ni kijana wangu. Ah, hata mimi niko jogging kidogo. Hema.
Sio ni Dave. Akaamua kumfuata nyuma. Dave! Ah, ni aje mbuyu. Na sasa jamaa kuna mahangover, hataki kuongea karibu na mzee juu mdomo ananuka pombe.
ਵੀ ਦੇ।
Na siku gani sijaiona ukiamuka saa hii? Kwani uliamuka saa ngapi? Jamaa akamwambia mimi kila siku nafanya kazi ya jogging. Mzee akamwambia nimeishi kufanya kazi ya jogging lakini sijaiona hata siku moja umeamka. Ah, ni wewe uonagi. Akaulizwa unafanya jogging ukiwa na jeans?
ਕਿਉਂਕਿ jean Sheen ਪਾਉ।
Umevaa jeans Vavarai hii. Na ndio unafanya naye jogging. Sitaki nimkaribie. Okay, sasa leo juu unafanya jogging nataka tusaidiane. Tukimbie pamoja kijana wangu. Twende. Wakaanza. Kumbe mzee amezoea yeye achokangi. Na huyu mwanaume kazi yake ni kulala kwa nyumba. Kwa hivyo mzee alienda wakaenda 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 wakaenda, jamaa ameanza kuhema. Na venye ako na kijeans. Ha. Wewe, ngoja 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 ngoja. Niaje mzee? Jamaa akajua wakati unaongeongea na yeye na mimi ninapiga nyuma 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 nayo nyuma nayo nayo. Huyu mzee kumalizana kuongea na huyo kuangalia nyuma de hema. Umeenda? Sawa, enda. Wacha nifanye kazi yangu mimi ya jogging. Jamaa kurudi nyumbani akawa amekuja basi hapa kupiga shawa. Jumansi alikuwa amemwambia aende kuongea na baba yake. Breakfast tutakula?
ਕਿੱਦਾਂ ਉੱਠ ਗਏ? ਚੱਲ।
Yeah? Kula breakfast. Lakini akamwambia mama usijali, sitaki mambo ya breakfast hii. Mama akamwambia come on, kuja kule breakfast, ni nini mbaya? Alafu ndio utoke. Come on. Mama niko na haraka, nataka niende mahali. Si unisaidie tu pesa kidogo. Oh. Good morning. Bali ya mbuyu. Na unaenda wapi? Jamaa akamwambia kuna mahali nataka kuenda lakini nataka unisaidie mzee. Akauliza nataka nikusaidie na nini? Sasa jamaa anaongelesha mamake. Ma'am, si unisaidie na ngiri 5. We, unataka pesa? Chukua 100. 100 na nataka ngiri 5. Yeah, tumia hiyo, hiyo ni pesa mingi sana. Enyewe umejaribu mzee. Unanipea so, mama, si pesa ni mingi sana. Kasia. Yaani mzee atakagi kutopoka.
ਦੇਖਿਆ।
Unacheka nini? Akamwambia unampea 100. Akasema kijana unajua anatumia pesa ovyo ovyo na hajui mahali zinatoka. Kwa hivyo asizoeshwe pesa mingi. Sasa jamaa alikuja kwa kina Manzi, alafu anataka kuongea na baba ya Manzi, ako na wasiwasi kama kuku mgeni. Unaona? Mbona unatetemeka? Nani? Mimi. Oh, wapi? Natetemeka nini? Mimi niko. Akaambia mbona naona unatetemeka? Ah, sitatetemeka. Si ukunywe chai basi. Kumbe jamaa anashindwa venye ataanza kuongea na mzee. Kitambo mzee afike, yeye ameshasimama.
Sorry.
Sorry. Wale kwa kukungoje kukuweka sana. Lakini kijana lazima ajipendekeze. Unaweza ukakaa chini.
Please.
Haya, please, chukua naye kiti. Mtoto wangu ameniambia story kukuhusu.
ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਕੀਰਤ ਨੇ। DSP Balvir Singh.
Ameniambia babako ni DSP Balvir Singh ndio.
ਬੜੇ ਹੀ ਇਮਾਨ
Akafahamisha babako ni mtu mwenye ako na sifa sana na ni mtu anaheshimika sana kwa sababu babako hatakangi ujinga kwa kazi. Ni mtu hapendi corruption. Na kama wewe unataka kumuoa mtoto wangu na babako ni Batar Singh, manze tunamjua sana. Lakini akamwambia unajua ni aje? Mimi nilikuwa natamani mtoto wangu aweze kuolewa na mwanajeshi. Lakini sasa wewe hata huna kazi. Yes? Lakini juu hata hivyo mumependana sitakataa kwa sababu hajapata mwanajeshi. Akamwambia hata mimi nataka kujiunga na kazi ya polisi hivi karibuni. Na huyo ni wewe uko na hiyo uniform. Huyo ni wewe uko kwa hiyo uniform. Mzee akamwambia chochote, akapigiwa simu. Kwa hivyo akamwambia pole sana, nafaa kuchukua hii simu.
Excuse me.
Excuse me. Hakumwambia kama hiyo uniform ni yako kwa hiyo uniform ndani. Sababu nasikia mzee alikuwa colonel. We. Babako ako serious sana kama baba yangu. Na sasa naona kama nimeingia kwa familia mbaya juu babangu atakagi mchezo na huyu babako hataki mchezo. Hii ni kumaanisha nimeingia kwa moto na sijui kama nitajitoa. Si tufanyaje? Manza akamwambia sikiza, tafuta kazi na uorganize siku tunaoana. Sio hivyo. Sema kwanza tujipange. Jipange nini? Hiyo. Kumbe jamaa alikuja kwa kutafuta tena kazi ya kipolisi. Alikuja kufanya basi kazi ya recruit. Aone kama atachaguliwa. Unaona? Wakati alifika hapa, kila mtu basi hapa ni kupitisha, unaenda unapimwa kilo, urefu, unakimbia basi hapa, long jump, vitu kama hizo, kifua. Lakini kumbe ule rafiki yake alikuja akamwambia Vavarai, nataka mnisaidie.
Hebu leta hizo faili sawa jamaa wote. Akamwambia unaona huyu jamaa nataka utick kuwa amepita. Huyu nataka tumpe kazi. Akaambia unajua basi hapa akipewa kazi lazima kuna ile kitu inatolewa. Kwa hivyo ikifika ni mambo ya kukimbia, kijana alikuanga sawa. Asante sana. Kijana alikuanga fiti. Ilikuwa ni mkimbiaji, ikifika ni long jump. We ukijaribu kuruka long jump hivyo halafu upatikane wewe mwenyewe ati umeanguka. Hey, hey. Usimame we. Usimame, usiregerege. Haya, siku iliyofuata jamaa kuja kaambiwa basi hapa umepita. Lakini makosa ni kuwa unahitajika utoke pesa 1 million alafu upate kazi. Kama una hiyo pesa hautapata kazi, lakini sasa wewe umepita. Kwa hivyo ukitoa 1 million kazi uko nayo. Na jamaa anajua baba yake ndiye atoe pesa. Hiyo ni noma. Haya, sasa kukuja mzee anauliza, angalia sasa. Kijana hatafuti kazi, lakini anambia mzee, usiongee ati sitafuti kazi, nimepata kazi ya polisi. He? Umetafuta kazi ya polisi kama babako? Alafu akamwambia nimepata, lakini kazi sio bure, wanataka shilingi milioni 1 ama shilingi 800,000. Ya nini? Na mzee atakangi corruption. Atakangi mambo inaitwa hongo. Hiyo ndio shida ya mwana polisi.
ईमानदार।
Akamwambia sikiza, kama ni mambo ya hongo ndio upate kazi, mimi sitoi pesa pi kabisa. Sitoi pesa hata ufanye kitu gani.
ਪਾਪਾ।
Lakini baba, hakuna kazi inapatikana bure.
ਤਾਂ ਕਿੰਨੀ ਵਾਰ physical clear ਕੀਤੀ?
Nataka unipee pesa. Wacha kukua mgumu namna hiyo. Si unataka nikuwe na kazi na nimepata kazi. Wanahitaji milioni 1. Baba nisaidie. Mama si umwambie. Mwambie nipee pesa bwana. Kama utataka dadi, haina shida, kaa.
ਮੇਰਾ
Kaa basi kama unataka kunipea pesa. Hakuna kazi siku hizi unapewa bure, lazima uongane. Naona unijali. Jamaa akaenda. Sasa mama alianza kumwambia mzee, enyewe hapa hata kama hata wewe ni Osama, wewe hii ujinga umekuwa nao ni mingi. Eh? Ni ndevu tu umebeba hapa tu kaa kifagio. Ufikiri kuwa mtoto anafaa apate kazi? Ati kitu gani mwanamke unaniambia? Ha? Mimi sitaki hiyo kitu ya kusema pesa. Hapana, pea mtoto pesa. Sikiza.
ਨੂੰ ਇਹ
Mzee akamwambia sitaki kijana wangu akufe. Huyo kijana ukipewa kazi ya onko, hiyo ni kama umeingisha mtu kwa pepo. Kwa hivyo nikipea milioni 1 aenda aongane. Akipata kazi, kitu cha kwanza anatafuta ni ile pesa ya kunirudishia. Kwa hivyo atapora watu na hiyo ni laana anajitafutia. Kwa hivyo sitaki mtoto wangu ajue mambo ya hongo.
ਜਾਵੇ।
Yeah? Hiyo ni laana wanaingisha maaskari. Sasa kumbe kijana alisikia venye mzee aliongea. Na ni kweli mtazamaji, unaongana pesa, ukipata hiyo kazi utahakikisha umezirudisha. Unaona? Na ndio mzee basi hapa anakataa. Kwanza, hii mambo ya kuongana ongana, hiyo sio kitu mzuri. Sasa maana alikuja basi hapa akatulia, manake mzee alikataa kumpa kazi. Kumbe jamaa yetu alikuja akaleta ripoti hiyo usiku. Akaambiwa ya kwamba baba yake amepata ajali ya gari. What?
ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ?
Wapi? Kuja tuenda kwa hospitalini. Sasa ni ule polisi marafiki yake alimuita na akamwambia Devi, baba yako amepatwa na ajali.
ਬਸ।
Kuuliza ilipatikana namna gani? Akamwambia kulichomoka na magaidi fulani walikuwa basi hapa wanaendesha basi hapa truck. Mzee akawakimbisha, hatimaye basi hapa wale wajinga wakamtangulia, wakamgonga na gari. Sasa mzee ndio yako hospitalini. Wakati kijana alifika alikuta mzee amefunikwa uso. Na ukiona mtu amefunikwa hospitalini mpaka kichwa, jua huyu hayuko. Kufika mzee ni kabut. Papa. Na jana ndio wamegombana tu juu ya ile pesa. Sasa cheki mzee alikibishana na wajamaa usiku, mzee ni kuisha maneno. Just imagine. Oh yeyai. Sasa angefanya nini maskini Devi? Angefanya kitu gani? Mashishi kama kawaida, kumbuka basi kama ulikufa usiku, asubuhi wewe unakuwa umezikwa. Kwa hivyo walikuja kuteketeza kama desturi na mila yao. Mzee aliheshimika sana, alipendwa na wengi, mzee hakupenda corruption. Kumbe basi hapa walikuja basi hapa wakubwa bado serikalini wenye walikuwa wanamjua basi hapa huyu Batar Singh. Kisha kuja kufahamisha kwamba na kwa eti huyu mzee alikuwa basi hapa ni wa heshima tena zaidi, na kwa sababu ameweza kuiaga dunia kama sheria ya serikali Kama mzee alikuanga na kijana na amekufa akiwa in line of duty, yule kijana yake anachukuliwa na anapewa ile nafasi bila kutoa kitu chochote. Hivi ndio inakuwaga sheria. Unaona? Asante sana. Kwa hivyo waliweza kumpa heshima kama mwanapolisi. Na hivyo ndivyo jamaa yetu aliweza kutangazwa, ikasemekana ya kwamba na kuwa eti babake ameiaga dunia, kwa hivyo anapewa kazi enye babake alikuwaga nayo. Babake alikufa akiwa mwana TGP, naye lazima atapewa basi ile kazi ya kuwa mwana DSP. Asante sana. Yes. Sasa ni kuangalia mzee amego, mzee ameenda, hakuna siku atakuja kurudi tena. Yule mansi ya kukosa mashishi. Sikiza venye kuliweza kusemekana. Juu jamaa alikuwa inasemekana atatoa hongo, lakini babaka ameondoka, kwa hivyo nafasi iko atapewa.
Singh Shergill ਸਾਡੇ ਮਹਿਕਮੇ ਦੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਮਿਹਨਤੀ ਤੇ ਨਿਡਰ ਅਫਸਰ ਸਨ। ਉਹਨਾਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਆਪਣੀ ਡਿਊਟੀ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਾਲੋਂ ਕੀਮਤੀ ਸਮਝਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿਛੋੜੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਨੂੰ ਕਦੇ ਨਾ ਪੂਰਾ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਘਾਟਾ ਪਿਆ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਸੇਵਾਵਾਂ ਨੂੰ ਮੁੱਖ ਰੱਖਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਮਹਿਕਮੇ ਵਿੱਚ ਬਤੌਰ ਇੰਸਪੈਕਟਰ ਨਿਯੁਕਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ।
Ai, jamaa kusikia amepewa kazi. Ai. Mkubwa bila hongo. Akapewa kazi. Unaona? Kwa hivyo jamaa akaulizwa, sasa huyu jamaa alipata kazi hivyo? Akaambiwa ndio. Na akaambiwa sasa kama babake alikuwanga hatari, ako anataka hongo, huyu jamaa si ako na DNA ya babake? Akaambiwa sikiza, hata kama ako na DNA. Akaambiwa hapana, huyu mtu anaweza kuwa ako na DNA ya babake. Babake unasikia kwa anataka hongo. Sasa itakuwaje? Akaambiwa haina shida. Akaambiwa sikiza, huyu jamaa mimi namjua, ni best yangu na mimi ndio nimpea kazi. Kwa hivyo ni mtu anapenda pesa. Kabisa. Akaambiwa ndio, ni mpenda pesa. Akamwambia na bado sijawamalizia venye huyu jamaa alipataka zile pesa. Sasa akaanza kuelezea baada ya jamaa kupata kazi. Akawafahamisha wakati jamaa alipata kazi ya wanapolisi, aliweza basi hapa kukuja kwa kituo mara ya kwanza kabisa. Unaona? Alikuja kwa kituo basi hapa mara ya kwanza kabisa. Sasa hii ndio gari ilimletaga akuje kuanza kazi, sababu amepata kazi kutoka training, amepata kazi mara hiyo hiyo. Alikuja akiwa amevalia uniform. Aka. Asante sana. Wa! Na hakuna kitu mbaya mpenda pesa apate kazi. Alafu unasikia alipata cheo ya baba yake. Unaona? Kule kwa bega unaona basi hapa ako na nyota tatu. Kwa hivyo alipewa cheo ya babake, babake alikuwa ni mwana DSP.
ਬੱਲੇ ਬਾਈ।
Bale bai ni aje? Kumbe jamaa alikuja akamkuta akamwambia ona, soma kwa mabega, niko na nyota tatu. Mimi niko na mamlaka juu yako. Lazima uamke unipigie saruti. Hata kama ni best yangu nitafutie kazi. Saruti wa dozi. Amka. Heshimu mkubwa. Hala. Kubwa sa. Bas. Hata kama si ni mabeste, ikifika ni kazi, no, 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 no ujinga. Unasikia? Ah, baba iwe ni best yangu.
ਯਾਰ।
Cheka. Baba ulikuwa umenistua sana bana. Yaani zaidi unakuja unapata kazi unaweza kunistua hivyo. Akamwambia na bado. Sasa niko ndani ya uniform. Sasa mtajua huyu ni mwana DSP na pesa watu mtatoa nyota tatu hapa. Hey, baba. Pesa mnatoa. Pesa mnatoa. Sasa jamaa anapenda corruption kuliko maisha yake. Unaona? Anapenda corruption mbaya zaidi. Mpaka anajiangalia mara mbili kama ni yeye ama sio yeye. Zile pesa ambazo zilikuwa zinamkoza, jamaa anajua sasa nikiwa kwa kazi ya polisi. Pesa niko nazo. Lazima niwe na pesa babu. Kakatoka. Kumbe naye alikuja kuongea na manzi wake usiku huo. Wakiongea naye.
ਸਕਦਾ ਆਪਣੇ ਵਿਆਹ ਨੂੰ।
Hey manze. Najua sasa ninakaa hapa kwa ofisi.
Sasa akamwambia manzoe kaa kwa ofisi, lakini hutaki kutoa arrangement, hautaki kutoa siku ambayo tutaoana. Najua mimi nataka tuweze kuoana na wewe mwenyewe upangi. Kumbe akamuuliza ni kina nani hao wanapiga piga makelele. Akamwambia ni wajinga wengine wenye walikamatwa hapo wanapigwa pigwa. Okay, sawa.
ਕਰਦਾ Kirat.
Okay, wacha kwanza nimalize kazi nitakupigia baadaye. Sawa.
Okay.
Okay.
You.
I love you.
Love you.
Mwah. Sawa. Haya. Hapa nako kuna makuruku wawili, watatu wenye walikamatwa. Sasa ile kitanzi wana, wewe ni nini? Mnapiga watu wengine mnataka kuwaua kwa nini? Ikasemekana hawa ni waisi wa ujinga ujinga. Ile vitu wanaiba, wana snatch watu, wanapiga pickpocketer, mayai wakikuta ya kuku wanaiba. Ni kazi ya ujinga ujinga. Lakini jamaa alikuja akamwambia, sikizeni vijana, wacha kufanya kazi mbaya mbaya, wacha kuiba vitu kidogo kidogo. Iba vitu za maana. Unajua kila mtu kwa hii dunia anataka promotion. Kwa hivyo hata nyinyi ibeni kitu yenye itawasaidia. Akamwambia sikizeni, kesho ni siku ya election na chief minister anakuja kupita na kuna milioni 10 enye zinapita mahali. Sasa nataka mweze kwa ichaki hiyo gari yenye inapeleka hizo pesa ya bank, muwaibie hizo pesa. Sasa nani yeye amewatoa kwa jela na akawatuma mishoni. Sasa ndio hii gari ya bank inapeleka pesa 10 million. Jamaa alikuwa ameshajanuka. Na sasa juu unasikia ati chief minister anakuja kupita hapa, kwa hivyo watu watakuwa wanashughulika sana, ama polisi watakuwa wanashughulika basi hapa na msafara ule chief minister. Kumbe hawa wakichomoka chomoka shairi kama hii, nyuma yao hapa basi kuna dinga inakuchomokea ati ni ambulance. Ambulance gani? Hakuna ambulance iko hapa, ni mikora iko hapo ndani ya ambulance. Na ni jamaa amewapei deal uhakikishe kuwa basi hapo wamekuja wamepora kitu ambayo itawasaidia kwa maisha yao. Rrr. Asante sana kuchomoka chomoka na bunduki. We, mikono juu. Fungua mlango, leta kifungu ya gari, alafu kawachukua wakazima gari, wakakuja wakafungia nyuma ile gari yao. Pesa wakatoa wakawafungia hapo nyuma. Unaona? Na ni pesa za bank. Alafu akachukua simu sawa sote wakatupa. Ndio wajinga wasipate nafasi ya kupigia basi hapa simu wana polisi waanze kuwatafuta basi hapa mapema. Asante sana, ingia ndani haraka haraka, ingia hapo ndani speed speed. Nako basi hapa zile pesa wakasichukua. Aha, nyumba wakaweka kule kwa ambulance, alafu wajinga wote wakafungiwa kwa gari, kwa ile gari yao ya kusafirisha do. Unaona? Wakafunga. Asante. Maridadi. Chukua ambulance. Wakachomoka. Wakaepa na 10 million. Lakini gazeti ikachapishwa. Pesa zimeibiwa. Pesa ambazo ziweza kupelekwa na magaidi. Hapa mahali walisa kwa hicho basi hapa lile gari na kadhalika. Sasa ni kwenye magazeti kumeandikwa taarifa. Wanapolisi walikuja kuulizwa, je, mnajua wezi wenye waliweza kutekeleza wizi? Wakaambiwa hatujui, lakini tutatafuta. Tukipata ripoti tutawaambia. Wakati jamaa alikuja kuhojiwa na mdosi akaambiwa, sikiza. Imagine sasa tutalaumiwa ya kwamba hatufanyi kazi vizuri na pesa zimeweza kupotea 10 million. Serikali italaumiwa. Na ikilaumiwa wewe ndio mmoja wao, sababu wewe hufanyi kazi vizuri na uliingia bwana polisi mgeni mkubwa, nataka unipe 24 hours na hizo pesa nitarudisha.
ਕਰਤਾ ਨਾ ਤਾਂ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਹੈ personal.
24 hours tutapata hizo pesa. Jamaa akamwambia ndio, 24 hours. Yes sir, hizo pesa nakuja nazo kwa sababu anajua wenye aliambia waende kuiba na walikuwa nafaa wakuje wagawane. Kwa hivyo mwanaume alikuja, unaona, mpaka baada alikuwa ameambiwa wale jamaa walete pesa waeke ili wagawane zile pesa. Lakini ulisikia akidai ati ya kwamba kila mtu anatakaga promotion. Akaangalia vizuri na ameahidi ya kwamba 24 hours pesa atakuwa amerudisha. Wewe ati baba, mtu akitaka mamlaka kwa serikali lazima atafute mbinu yote enye anaweza. Aha. Hapa nako wajamaa wanahesabu tu pesa ni kurusha juu, pesa ambayo basi hapa si jasho yao, wananusa. Ayaya, manoti wewe, pesa wewe. Lakini jamaa akachukua pesa zote akaweka kwa bagi yao, akashindwa kunaendaje, tuipe au uchukue zote. Jamaa akaambiwa ngoja bro, tulikuwa tunagawana pesa. Jamaa akamwambia kukuwa na kitu ya kugawana pesa. We, tulikuwa tunagawana pesa. Mimi sijai fanya kazi ya kugawana. Chocho, kila kitu ni yangu yote. Wewe naitwa Gateru baba, naibaga mayai, nimepata mita 10, nikuache.
Bas wakachomoa madaga, wakaambia polisi, hatutakuacha kwa sababu tuibe alafu atuwe ukuja uchukue hivyo. Ha. Jamaa aliwaanza. Na sasa mtazamaji, aliwatuma waibe, alafu tena anawatandika na wakamate. Unajua sasa hii ni jina nataka kujiundia. Wewe, sitaki kuwaua. Sawa? Wanaume wakaona hapana, hatutakubali. Ukupata mita 10 alafu nimeona shida zimeniondokea, unataka uturudishe kwa shida. Eh? Wow. Lakini jamaa aliwafunja funja. Alifunja funja mabeshte maskini. Eh? Kaya! Na venye kiboko kinaingia. Ui. Kaa vizuri, sitaki niwaumize, lakini kuwabeba nitawabeba. Na nasema nipate basi hapa, nipate basi hapa, nipate mamlaka. Kaa vizuri. Ai, wacha. Wa. Shikwa shingo. Cha mawapa cha wapepete. Santa. Kaa vizuri. Wewe. Kaja muongo. Oi. Yaani utumwe kazi alafu hatimaye tena upigwe. Maskini. Unitume kazi hatimaye tena munipige. Hiyo ni madharau. Patwa moja. Santa, pokea kofi. Oi, mizigo. Ati mizigo kwani ni yangu? Kaa vizuri. Jamaa akawafunga, alafu akawafunga na kamba, akaamua kuenda na wao. We, mumekubali? Mumeshikwa. Alafu wewe usema ati polisi ndiye alikutuma kazi. Akutume kazi na akuja akushike. Eh? Ashalala. Yes. Jamaa akajua basi hapa amewaweza. Mmekubali tuende? Mkubwa hatuna shida, tupeleke. Beba pesa tuende. Nyinyi ndio mlipa pesa basi. Leta kiboko na mnifuate vizuri tu. Tuende paka kwa kituo. Sasa hii ni jina nataka kujiundia. Akijiundia jina mambo yote inakuwa basi hapa swali. Sasa ripoti ilifika, wakubwa wakasimama. Jamaa akaanza kudai, unajua oh, mikora ndio hawa, hawa ndio walipa pesa. Lakini sasa huyu mwana TSP kwa jina la Dave alikuwa amesema tumpe 24 hours na amekamata mikora na pesa zote zimepatikana. Kwa hivyo congratulations, umefanya kazi mzuri. Kwa hivyo utapata promotion kidogo. Ah, huyo jamaa ni hatari. Huyo jamaa, huyo jamaa ni hatari. Kama ni mpenda pesa hivyo, huyo jamaa akuje. Nimempenda. Lakini bado unasikia kijana yake Emra anasema huyo jamaa anaweza kuwa na DNA ya baba yake. Unaona? Lakini Emra akasema huyo jamaa si mbaya. Huyo tunaweza tukafanya naye kazi. Kama ni mpenda pesa hivyo, huyo jamaa tunaweza mpenda sana akuje kwa kazi. Sasa jamaa yetu amepata resign, yani amepata basi hapa barua ya transfer. Kwa hivyo sasa anafaa kuelekea basi upande wa Punjab, aende afanye kazi huko kama mwanapolisi.
ਵੀਰੇ, ਬਾਰਡਰ ਦੇ ਰੁੱਖ
Ndipo alikuja kuuliza best yake, kwani hapo Punjab kuna pesa? Akaambiwa huko sasa ndio main of gold.
ਬਈ Swiss bank.
Pesa ni kama ni Swiss Bank. Swiss Bank?
ਜਮਾ ਪੱਕੀ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਆ।
ਕਰ ਲਾਂ ਫਿਰ ਸਵਿਸ ਬੈਂਕ ਦੇ ਮੈਨੇਜਰ ਨਾਲ।
Kwa hivyo huko ni Swiss Bank.
ਚੱਕ।
Jamaa akamwambia huko ni kama Swiss Bank, pesa ni pesa tupu. Jamaa akamwambia huko ndio ninakuja. Sasa naye Mansu alikuja kumwambia Mansu, unaenda. Unaenda upande wa Punjab. Hatujaoana.
ਆ T-shirt.
Lakini jamaa anamwambia usijali. Nikifika upande wa Punjab tutakuwa tunawashiriana na tutakuwa basi hapa tumetoa arrangement ya siku tunafanya harusi. Mansa akamwambia hii shati nabaki nayo, ingawa ninanusa ninakukumbuka. We, come on. Kwa unadhani nitakuwa nimeenda mbali? Tulia. Unajua nitakumiss. Ah, we Dave. Kumbe ni baba mamaka anaitana. Twende, twende. Najua mama anaweza fikiria vibaya. Sasa kuteremka jamaa kushika manzi. We, usinishike mamako hapa. Toa mikono.
ਇਹ ਮਮਾ।
Mama, sema. Lakini mama alimwambia mimi sita ama tuendemane na wewe upande wa Punjab. Mimi nitabaki area hizi mpaka ile siku nitaamua kutoka hapa. Mimi sitatoka kwa hii nyumba. Wewe unaweza enda, lakini mimi nitabaki baki tu kidogo area hii. Hatutaandamana pamoja basi paka upande wa Punjab.
We safiri salama mtoto wangu. Mimi nitabaki tu hapa hapa. Fika huko salimia watu wa huko. Lakini akamwambia mam, nitarudi. Kwa hivyo maisha ikikuwa mzuri na mimi nitahakikisha kwamba nimekuangalia kama mama na maisha iendelee, kwa sababu mama sasa hana bwana mwenye anamwangalia ni kijana yake, kijana yake amsaidie, sababu hakuna mtu mwingine sasa wa kumsaidia. Asante sana Manzi naye afika hapa, ikabidi basi hapa kumwaga jamaa aelekee Punjab akafanye kazi sasa upande wa Punjab. Sasa jamaa ndivyo ameanza safari, sababu amepata ile barua ya transfer.
Bye.
Afika upande wa Punjab aende kufanya kazi. Na umesikia ule mla mwenyewe amekubali ya kwamba huyu apigwe transfer aende Punjab juu ni mtu anapenda pesa tena sana. Alright, alifika kwa kituo cha Punjab Police. Unaona? Hiki ni kituo cha Punjab. Asante sana. Kama kawaida wanapolisi walikuwa na mgoja, walikuwa najua jamaa anakuja, the new D hapa basi hapa DSP. Asante sana, karibu sana.
ਜਨਾਬ ਦਾ ਰੀਡਰ ਕਮ ਸੇਵਕ ਜੀ।
ਸੇਵਕ ਸਾਹਿਬ, ਗੱਡੀ ਚੋਂ ਸਮਾਨ ਕਢਵਾਓ।
ਜਾ ਓਏ, ਸਮਾਨ ਕੱਢੋ।
Ah, jamaa kaingia ndani kama kawa.
ਜਨਾਬ, ਆ ਚੰਗਾ ਹੋਇਆ ਤੁਸੀਂ
Yes. Na kawaida mwanapolisi akikuja akiwa mgeni, lazima wale wengine watamfahamisha venye ile inakuaga.
ਟੁੱਟਣ ਦਿੰਦੇ ਸੀ। ਤੁਸੀਂ ਐਨ ਪਰਫੈਕਟ ਡਿਪਟੀ ਆਏ ਹੋ ਜੀ।
ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਮੇਰੇ ਬਾਰੇ ਚ ਮੈਂ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ?
ਲਓ ਜਨਾਬ, ਕੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਹੋ? DSP ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ਼ੀਅਲ ਜਾਣਕਾਰੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਹੋਵੇ ਨਾ ਹੋਵੇ ਜੀ, ਰੀਡਰ ਜ਼ਰੂਰ ਰੀਡ ਕਰ ਲੈਂਦਾ ਜੀ।
ਆਪਾਂ ਕੁਝ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੰਫਰਟੇਬਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੇ ਰੀਡਰ ਸਾਹਿਬ?
Sorry sir.
ਜੀ, ਅਸੀਂ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਵੇਚਿਆ ਸੀਗਾ ਜੀ ਪਹਿਲਾਂ।
Alright. Kumbe wakati huo huo nako kule kwa police station kuna watu wamekuja kuandikisha basi hapa tu kesi mbalimbali. Lakini jamaa alirudi kuuliza basi kama dadaka alipatikana. We, kodia dadangu alipotea. Na nimekuja hapa siku mingi mnaniambia kuwa mtatafuta. Sasa hii ni wiki ya pili hamjai niambia ma dadangu alipo. Lakini polisi walimwambia usijali, tutakutafutia.
ਸਾਹਿਬ
Na sasa DSP amekuja, najua atang'ang'ana, dadako atapatikana. Kwa hivyo usitie wasiwasi. Unaona? Na amini usiamini mtazamaji, kumbe ule mla mwenye tuliona akilalamika akisema ya kwamba huyu mla mwenye anafanya kazi upande wa Punjab yeye mwenyewe anakuanga ni gaidi, alikuja kuambia DSP ya kwamba washirikiane waone kama basi hapa kwa hii area ya Punjab mambo itarudi hali yake ya kawaida. Lakini huyu jamaa ni mpenda pesa, kwa hivyo yeye hataki watu ambao wanafanya kazi kwa haki. Ni corruption officer.
Attention!
Attention!
ਮੇਰੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ
Yes, leo najua nimefika leo na nataka nitembee. Ai, hapa kuna kamansi kaliona jamaa. Ai, sasa warembo. Poa. Ile kitu iko nataka tutoke kwanza tukavige maraundi kidogo. Tukafanye patrol. Sasa nimefika hapa, sheria ni yangu, kazi ni yangu. Sawa? Ndio mkubwa. Sheria ni yako, kazi ni yako. Okay, nataka nitembee. Sasa alichukua mwanapolisi moja waende wakatembee kwanza. Kumbe kufika hapa leo nataka ufanye basi hapa patrol usiku. Kuna magari zinapita pita. Unaona? Kuna gari lilikuja hapa. Gari kukuja hapa, jamaa wakaizuia.
ਚੱਲ ਥੱਲੇ ਉਤਰ।
Eh? Na ile gari mtazamaji iko na ule hapa basi hapa nyoi. Jamaa mwenye amenyoa mogok. Na Mogok kumbuka anafanya kazi ya kuuza madawa. Ndio huyu Mogok. Ni aje Mogok? Ai mazee niko poa. Hii ndio uliona unatishana na chogoo, kuja hapa. Kuja hapa. Tuangalie ni kitu gani ambao umebeba. Kufungua chang'aa, madawa za kulevya ndio siko kwa hii we, ni chang'aa. Oh, Mogok. Uko na chang'aa? Sasa shikia Mogok, peleka yeye ndani, tutaongea na Mogok. Mogok. Shika Mogok, arrest him. Jamaa akashikwa. Na hizi ni madawa. Kumbuka ni madawa za ule mjinga kwa jina Abbas, kijana yake huyu Emla. Unaona?
ਆਉਣਾ ਕਿੱਥੋਂ?
Sasa jamaa wakati alifika hapa alimwambia Bavara, kasi haifanywi hivyo hapa. Inafanyagwa aje? Kwa hivyo ni ya nani hizi vitu? Akaambiwa hizi zinatoka basi hapa kwa ule Emla. Akafahamishwa kwanza zinatoka upande wa Tirupati. Upande wa Tirupati hivi ndio basi kunakaa madawa tupu.
Hii ni kijiji na ambapo basi hapa kinakuwa ni cha madawa. Na mwenye anafanya ile kazi ni kijana yake basi hapa nani? Emla ndio huyu sasa. Ala. Kumbe alikuja kufahamishwa namna gani? Gari zimeshikwa na ule mwana new DCP amekamata basi hapa zile gari yani. Aish. Sasa ni kukagua kwanza zenye ziko jikoni, zenye zinaiva, zinatengenezwa. Hizo ni vitu anakagua kagua, awachane na hizo kwanza, atajua venye atashughulikia baadaye. Ma heroines. Unaona? Madawa mbalimbali, kokaino, bangi. Sasa asubuhi jamaa alikuja paka kwa kile kijiji akuje kuona kweli venye kunakaa, na wamekuja polisi wawili, na juzi tuliona walikuja wana polisi wengi wakapewa zao, wengine wakauawa. Cheki chang'aa venye inapigwa, wazee wamekaa jikoni, mama kazi ni kupanguza, wakisha basi hapa zimejaa hizi tu jerrycan wanasipeana, mzee ni kupiga piga tu katachi tu kidogo kidogo, mambo inaendelea. Wacha waone polisi akiingia hapa. Haya, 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 haya. Walienda kuelezana na hakuna venye utashika mtu hata moja kutoka hapa ndani. Chang'aa siko jikoni. Okay. Majirani wakaanza kuitana. Oh. Ay, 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 ay. Design ni mingi ya kupiga chang'aa. Haina shida. Sawa sawa. Tamani kuchungulia tu. Hawa nao wamekuja na miadhuro. Wamekuja na marungu. Ujaribu tu kuleta kinyoliro. Ni kupatana na muadhuro yako sawa sawa. Unaona?
ਸ਼ਰੇਆਮ ਹੀ ਦਾਰੂ ਪਿਓ ਹੈ।
Yes. Yaani hivi ndivyo kunafanywa. Kila mtu anafanya kazi bila kuwa na wasiwasi ya kwamba basi hapa atakamatwa. Mama anakuwa hapa, tatoka mbio hapa. Lakini kidogo akaambiwa msijali, endeleeni, wacha kuficha ati ni kama sijaona, nimeona.
ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਹੈ।
Yes, endelea, endelea. Hivi ndio umezoea polisi na kwanza marungu ni za nini? Jamaa akamwambia mimi nimekuja hapa, sijasema nimekuja kushika watu. Mimi nimekuja kuangalia venye mnaendelea na maendeleo. Ai, maendeleo iko juu. Muko na maendeleo. Ha, muko juu. Wacha kwanza nichukue chupa moja, nisikie kama hii pombe ni original. Slasia. Ai, ni kali baba. Hii yenyewe ni original. Sasa iko hivi, mtakuwa mnaniwekea cherigeni mzima na kujia ninakunywa.
ਰਾਤ।
Okay, usilete ujinga hapa. Sisi hapa hatutakagi mchezo. Akaambiwa nani amesema nimeleta mchezo? Sijakuja kushika mtu. Mimi nimekuja kucooperate na nyinyi. Akaambiwa si wewe ni ulishika madawa zetu juzi na chang'aa. Jamaa akamwambia nani aliwaambia nilishika? Tunajua ulishika hizo magari. Usidhani hatujui.
ਹੂੰ।
Oh. Nani mdosi wenyu? Akamwambia basi hapa ni jamaa kwa jina Rabai.
ਕੱਢੋ ਕੱਢੋ ਦਾਰੂ ਕੱਢੋ।
Endeleeni, endeleeni, endeleeni na kazi, endeleeni na kazi. Mimi sina ngoli, sina ngoli. Ah, huyu ni polisi mzuri. Endeleeni.
ਖੜੇ ਕੀ?
Wazee, mungekuwa mnaendelea kuchemusha. Chemusha. Huyu polisi ni mzuri. Huyu ni polisi muungwana. Haya, jamaa akaenda. Sasa siku iliyofuata alikuja paka kwake ule Emla. Sababu amesikia hapa ndio pesa utokaga. Hawa wanashirikiana na ile kazi ya kuuza chang'aa. Una mtu ako na uwanja kubwa kama hii amekaa nje tu anakula starehe. Ni chang'aa. Na ile kazi analipwa basi hapa kama Emla. Kwa hivyo jamaa ako na pesa kutosha na ni kijana yake. Okay. Mwana DSP, basi hapo mwana DSP umekuja paka nyumbani. Na juzi ulikamata gari zangu. Unajua mimi naweza nikakufyetua risasi venye hujawahi ona. Eh? Unajua hivyo? Naweza nikakufyetua. Lakini mtazamaji, kumbe jamaa alirudishaga zile magari na sasa ndio hizi pesa anapewa kitu kidogo. Na mbona sio mzito sana? Akaambiwa hizo zinakutosha bwana. Usiangalie uzito wa pesa. Jua kenye kiko ndani. Na juu sasa nimeona wewe ni mwanapolisi mzuri, nataka tuelekee kwa klabu yangu. Leo nikununulie pombe, ulewe utoka huko kama una miguu. Unaona? Haya. Jamaa akakubali ataenda basi hapa kununuliwa basi hapa pombe shasha. Na sasa huyu mwanapolisi ambao wanatembea na yeye,
ਹਾਂ ਬਈ।
Ni aje?
Huyu mwanapolisi afurahi na kazi ambayo ule mwana TSP mgeni anafanya. Sasa kuja kuuliza, kweli sisi ni polisi na kazi yenye tunafanya hapa, sioni tofauti ya polisi na ugaidi. Juu kama ni kusupport tuna support magaidi. Jamaa akamwambia hivyo ndivyo kunaendaga. Nasikia? Na sasa DSP ndiye yako hapa na mimi napenda mambo iendelee hivyo. Kitu kidogo ni kitu ya maana sana. Eh? Nasikia? Lazima tupende kitu kidogo. Na kama wewe hutaki, ya, sisi tunataka hizo.
ਨਾਲ
Na hakuna kitu utafanya.
Ula.
Pesa zinaingia ulala ulala.
ਆਜੂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ।
Yes, ukipata kitu kidogo si unaimba imba kidogo. Na ukikosa hauna bahati, hakuna hata kawimbo kanakuja. Lakini jamani, mwambie hii kazi tunafanya sio poa. Huyu TSP mgeni mwenye amekuja, inaonekana hata yeye ajui kazi yenye anafanya. Mimi sipendi corruption. Sipendi kitu kidogo, lakini venye sina mamlaka, sina hata wise. Kenye mnaendea, nyinyi endelea tu. Okay, sawa. Na hata wewe kubali kitu kidogo. Hakuna kitu utafanya juu wakubwa ndio wanakula kitu kidogo. Sasa ile party ambayo jamaa alialikwa kuja basi kukunywa, basi akuja kununuliwa pombe ndio hii. Mjinga aliweza kuagisha wanamuziki ili basi hapa mwana DSP akikuja wapate kamuziki bwana. Warembo babu. Asante sana. Hiyo ni kumaanisha jamaa ameunga mkono ugaidi, ile kazi ambayo inaendelea area hizi. Alafu unaona huyu mjinga mahali anatembea popote, ye hutembea basi hapa na nini? Anatembea na bunduki. Ukimboo anakuua. Niletee ile mtu. Naona hapa kuna kitu anatumana basi hapa Paunza aletee, amletee. Naona? Asante sana. Na DSP alikuwa amealikwa kuja hapa. DSP alikuja kudunda na amekuja na polisi wake kadhaa. Wawa. Jamaa kakaa chini, eh? Sema buda, mizinga mbili ziko kwa meza. Jamani akunywe kukunywa. Naye DJ kule kando ni kurogaroga. Asante sana. Warembo wewe. Hii ndio maisha baba, tunafaa kukaa. Ukihitaji kamoja uniambie. Jamaa akamwambia naona ni wazuri lakini ni venye sihitaji. Unaona? Ni wazuri hao warembo lakini sitaki. Wewe huko ukienda ndugu yangu. Kumbe mtazamaji, hapa nako kale kamanzi ambao kameswiliwa hapa ndani. Kumbuka brother yake ameishi kuripoti kwa kituo aweze kutafutiwa dadake, lakini wamekataa kumtafutia, na wanapolisi wanajua vizuri ya kwamba huyu mjinga ndiye ako na dadake. Alifaulu kujifungua mikono ile kamba alikuwa amefungwa. Au anazidi kujionea. Oi. Cheki. Eh? Na sasa huyu mjinga yeye hatakangi warembo kama hawa, yeye anajitafutiaga tule ambao hatujachanuka vizuri, tufara tufara kama Kenya amefungia. We, nani, we usishike bunduki ya polisi. Ile siku utashika bunduki ya polisi na hujaruhusiwa, hoi, hapo ndio utajua hujui. Aha. Wakaendelea kucheza na kale kamanzi kamejifungua kutoka pale mahali ambao kalikuwa kamefungiwa, kamefungwa kama hao basi hapa zero grazing ng'ombe. Jamaa akimaliza shughuli zake anakuja kupumzika kwake. Unaona? Sasa kufika hapa, kumbe kale kamanzi kaliona polisi, akaamua kutorokea polisi ili polisi amsaidie. Ai, na akaangukia jamaa yetu basi hapa mwana TGP. Basi hapa mwana DSP. Please, nisaidie. Niokolee. Niokolee. Tafadhali. Lakini cheki madharau, cheki. Mjinga alikuja akafuta manzi akaamua kumrudisha huko ndani. Na unashindwa kwa nini anamfungia huko ndani? Yeye mwenyewe ndiye anajua. Please. Tafadhali nisaidie. Nisaidie. Na sasa hata ukiona huyu mjinga akifanya chochote kibaya, Hakuna kitu utafanya juu ukifanya ama ukienda basi hapo ukijaribu kumshtaki anakuua. Hiyo ndio shida. Oi, jamaa alibaki amebaki na bumbuazi tu. Amepigwa sheri kama hiyo. Intermission. Oi. Sasa akusaidia dem. Eh? Eh? Ulitoka kwa nini? Ulitoka ndio nani akusaidie? Huyo polisi hezi akakusaidia. Nimemweka mfuko. Ananifanyia kazi. Sawa?
बचा लूंगा।
Ulikuwa unadhani atakusaidia? Eh? Hapa utoki. Mimi nimekuweka hapa kwa reason yangu na hakuna mtu atakuja kusaidia. Unasikia? Hima kimbelembele unaleta hapo, unakimbia kwenda huko mbele ndio kila mtu akuone. Mimi tu naweza nikakutoa hapa. Ya, jiandae. Jitengeneze, ninakuja. Kaa tayari. Haya, sasa naye wanapolisi wako hapo wamekuwa na matumbo juu wanakaa tu kwa ofisi, hakuna kazi wanafanya. Jamaa amekuja kuwapea mateso, anawaambia wacheze muziki. Just imagine. Alafu wanapigiwa tu madrama hapa. Wewe. Cheki tu ile matumbo iko hapa.
ਜੁੜੀਆਂ ਖਿੱਚ ਕੇ।
Endelea.
ਓ ਜਰਾ ਖੁੱਲ ਕੇ ਹੱਥ ਚਲਾ, ਖੁੱਲ ਕੇ।
Ya, tingiza. Mamlaka ni mzuri saa ingine. Unaona?
ਉਹ ਪਾਲਾ ਢਿੱਡਲਾ ਗੋਗੜ ਘੜੂ ਥੋੜੀ ਬਹੁਤ। ਫੜ ਬਈ ਓਏ।
Yes. Simamisha kwanza goma.
ਚੂੜੀਆਂ ਚੂੜੀਆਂ ਕਰਦੀ ਰਹਿੰਦੀ, ਚੂੜੀਆਂ ਦੀ ਕੀ ਗੱਲ।
Jamaa akamwambia lazima muimbe kagoma.
ਓ ਰਾਣੀ ਹਾ
Baka yenye inaitwa kwa tetema. Sasa kumbe kuna katemu nako kanapita hapa kanaona huyu mwana baba DSP.
ਕਮਾ
Ah, huyu jamaa ako sawa. Kuna mansi ameanza kumnoki kiplani.
ਓ ਲੁੱਟੀ ਪਾ ਓਏ।
Wewe tingiza. Oh, inasikia niende choo. Ati uende choo. Manze venye nasikia katumbo hapa baba. Mngeniacha tu niende nijisaidie. Akaambiwa hakuna kujisaidia. Nasikia vibaya. Imbeni. Endelea. Kumbe basi yule mwanapolisi alikuja akamuuliza, "Hey, we this basi hapa DCP kwani unafanyisha nini hawa watu?"
ਆਦੇ ਨਾਲ ਹਾਂ ਇੱਕ
Akamwambia usijali. Waacha kwanza watingize tingize viuno. Yes sir, mwanene. Sasa lazima muheshimu juu ni mkubwa wake na ni beste tangu akiwa wadogo.
ਦੇ ਦਿਓ।
Okay.
ਸ਼ੁਰੂ।
Endeleeni.
ਚਲੋ ਚਲੋ ਖਿੱਚ ਕੇ ਪਾਓ।
Endelea.
ਕੋਈ ਢਿੱਲਾ ਨਾ।
Mpaka nirudi. Muendelee hivyo. Hey! Hey! Wa! Hey! Hey!
ਬਈ
Mpaka mazani tarudi. Sasa kumbe siku iliyofuata nako yule mwana Emla alikuja basi hapa kuongea na huyu jamaa yetu ukipenda mwana awa basi hapa basi
ਤੇ ਤੇ ਉਹ ਸਾਲੇ
DSP akakuja kumwambia kuna gari na ambao iko na shilingi milioni 200, na kwa sababu hatutaruhusiwa na election iko karibu, ninataka uende ulete hiyo gari, ni pesa zangu ziko kule ndani. Hizo gari hatutakubaliwa kuzifukisha kwa sababu serikali itatuangalia ama itacheki hiyo gari, ikipata pesa kama hizo zitakamatwa na serikali. Juu nataka nionge watu ziko election wanichague. Kwa hivyo nataka uende uchukue hiyo gari ulete hizo pesa. Na kwa hivyo yule mwanapolisi akaendea zile do. Unaona? Akaamua atendea zile do. Kufika hapa alikuta kuna wajinga wanaandika, wameanza kutengeneza maposta wakiandika ya kwamba ati Emura ni ng'ombe, ati Emura esi akachukua kura. Ngoja. Ati Emura atashindwa kwa election. Akaambiwa sasa nataka muandika hapo juu bai Emura yeye ndiye atachukua. Mkikosa kuandika hapo juu mtaona giza.
ਚੱਲ ਥਾਂ।
Nasikia? Mchapishe hizo karatasi namna hiyo. Hizi yenye mmepandika kwa ukuta msitoe. Wengine wakabambwa. Haya, akaenda safari, ni zile doa anaendea. Unasikia ni pesa mingi zaidi. Kumbe nako mtazamaji, Mansi anapiga simu, jamaa achukui. Unaona? Huyu alikuja akaongoongwa pesa. Jamaa achukui pesa zozote ama achukui simu ya ule demu yake. Akaongezewa ikafika 500. Basi at least kunipea 200,000 nafanyia nini? Sawa sawa. Wakaendelea basi kuongea.
Sasa hapa kuna yule emla mwingine mwenye alikuwa anapishana na jamaa akisema afanye vizuri. Kuna watu wenye wataki kuungana na yeye. Cheki hizi vichwa kubwa kubwa. Unaona? Ni wale watu ambao unasikia basi hapa wanapingana na huyu emla kwa biashara ambayo anafanya mbaya, mamlaka anatumia vibaya na vitu kama hizo.
ਵਖੇਰਦਾ ਇਹ ਆ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੀਲੀ।
Kwa hivyo huyu mwanapolisi akikuta ukiwa against na ule emla, hiyo ni kumaanisha wewe ni adui wake. Unaona? Lazima aweze kumsaidia kwa vyote vile. Alright, usiku wa leo nao jamaa amekuwa mabeste na kuambia ni watatu wanakunywa pamoja, wanakula pamoja, vitu kama hizo. Kumbe upande mwingine kuna kale kademu. Hey, na ukiona yenyewe mtazamaji, demu kama huyo anaweza fanya uuze kiatu kama transport ndio uende huko. Yaani jamaa anamuuliza kwani mimi nini sina, unakataa kunisimamia? Mkubwa. Mkubwa sa. Mrembo. Mrembo sasa. Poa. Sema unatakaje? Hey, manze, leo umeng'ara aje? Unaonekana uko smart. Uko fiti. Haki usiniue. Ninaweza kaa kidogo. Kidogo? Kumbe naye demu amekuja. Okay, hivi ndio kunaenda siku hizi, si ndio? Simu yangu hauchukui. Nani achukui simu? Okay. Kwa hivyo hivi ndivyo kumeenda, eh? Eh? Sasa unataka kuongea na mimi? Hapana, nilikuwa naongea kazi hapa. Twende tukae huko kwanza, wageni maana wanakaaga. Kuja kaa hapa. Wewe ni mtu wa maana kwa maisha yangu bana. Kaa chini. Sema. Manze, kwani umenitembelea hata kupiga simu? Si nimekupigia simu hauchukui. Basi mimi niko kazi. Huyu naye akapigiwa simu. Sasa aliongelesha Mansu baya. Wewe, awani niko na mtu hapa navaa Okay, sawa. Sasa huyu naye aliudhika. Nilikuwa nadhani nimeangukia. Kwani kunaendaje? Baby, usijali. Ni kazi. Unalenga paka simu. Kwani kuongea maneno mawili unakataa hata kunichat. Huwezi ukachat? Unajua sikuwa na text. Text ndio hakuna. Sasa hii ndio shida uko nayo, si ndio? Ama umepata mwingine wa kukushikia? Nani akwe na mtu wa kushikia? Mimi sina mtu. Wewe ndio wangu na ninahakikisha nita arrange tuweze kuoana. Na kuambia lazima tutaoana. Na hiyo ni kitu nimeangalia. Kumbuka mtazamaji, hakunaga kitu mzuri kwa uongo kwa mwanamke. Unaona? Ukimwambia uongo anafurahiaga sana. Sasa huyu naye ripota alikuja akakosea, akaweza kusema ya kwamba Emura ile mabangi, pombe, vitu mbaya mbaya zenye zinafanyikana upande wa Tirupati, yeye mwenyewe ndiye ana support. Kwa hivyo Emura huyu ni gaidi, Emura huyu hajui kufanya kazi. Ngoja. Yaani unanichongoa nikikuona kwa TV. Seriously? Na unachongoa Emura hivyo. Bas, ule reporter akafanya one very very big mistake. Mwanzo kijana alikuja kupata ule reporter. Alikuja kupata ule reporter. Ashatumana vijana watu ule reporter mahali ambapo alipo juu aliripoti vibaya kuhusu babake. Kwa hivyo reporter alikamatwa. Tembea. Kukuni. Arakia. Haya haya na wanaogopa. Ni aje reporter. Ghasia. Unaongea vibaya kuhusu babangu, eh? Unasema ati ni Musa Banki, eh? Unasema yeye ni Musa Chang'a, eh? Eh? Eh, ni gaidi, eh? Aki hiyo imeshindi hiyo, wacha itoshe. Wewe, huyu ni brother yangu. Umbwa wewe. Oh, mimi ni umbwa. Unaniita umbwa, eh? Unaniita umbwa? Eh? Si unataka nibweke? Kuja hapa. Wewe, unaripoti vibaya kuhusu babangu. Tembea huko tukuonyeshe nini hapa tunakufanyia. Maskini. Sasa alikuja akaekwa basi hapa ndani la basi chipa. Wajinga ukaamua kumpeleka. Dadaka akajaribu kutetea, lakini wapi? Makumbafu ni makumbafu tu. Walimchukua seri kama hiyo. Hey, wewe! Maskini. Brother alibebwa, huyu naye anatafuta kazi taka hajaipata. Unaona? Ni ile shida iko hii area. Sasa kumbe babake Mansu alikuja kumtembelea jamaa. Akakuja kumuuliza tangu kuja Punjab auongei na sisi. Lakini akamwambia mzee, tumeongea na mtoto wako na tumejadiliana tukaona tarehe ni mzuri, tuweke siku ambayo tunaweza tukafunga harusi. Mzee akamwambia nataka nisikie hivyo. Sasa hii usisema ati ni kazi hauna ya kulisha mtoto wangu. Uko na kazi.
Mzee, chukua hiyo kunywe.
ਦਾ ਕੰਮ।
Unaona? Sasa mzee akiingia point point ndani, kijana anakasirika.
AC ਵਾਲੇ।
Unaona? Na sasa kuoana tutaoana. Na mtazamaji, pesa ikikuwaga mzuri sana. Naye Mansa alikuja mbio TCP.
ਹਾਂ।
DSP tafadhali.
ਕਰ ਜਾ।
Usiende. DSP. Wacha akuje, acha akuje. DSP. DSP. Brother yangu ameweza kukamatwa.
करो, ਚੱਕ ਕੇ ਲੈ ਗਏ।
Yes, amechukuliwa.
ਕਰ ਦੇਣਾ, ਮੇਰੀ ਮਦਦ ਕਰੋ।
Tafadhali nisaidie, atamuua. Akamwambia mbona unakuja kuniripoti? Ni umepita kwa police station? Hapana.
ਆਨੇ ਨੇ।
Tafadhali nimekuja hapa direct kukuambia kwamba brother yangu amekamatwa.
ਕੁਝ ਕਰੋ DSP ਸਾਹਿਬ।
Tafadhali DSP nisaidie.
ਤੁਸੀਂ ਜਾ।
Akaambiwa enda kwa kituo kwanza uandikishe statement. Nikifika huko kitambo niandikishe statement, brother yangu atakuwa amekufa. Umeambiwa kwa kituo uandikishe statement. Dave, sema. Hivi ndivyo kazi inafanyagwa. Wakati unasikia mtu amechukuliwa, unasema mtu andikishe statement, badala ufanye kwanza kazi ndio statement iandikwe baadaye. Kumbe alipigiwa simu na mwenye alipigia simu ni yule mwenye aliweza kusikia ati amemteka nyara nani? Yule jamaa. Hapa ndio Mansi walianza kuona oye. Hata mzee akamwambia msichana, umeona mwenye umechagua. Umeona tu. Okay, jamaa akaambia usilenga hiyo story, kuna elfu yako 5 hapa. Unaona?
ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ।
Ni jamaa tu alikuwa anataka tuongee naye biashara. Na waliona jina. Waliona jina. Kwa hivyo mzee alisema namna gani?
ਬੇਟਾ।
Akamwambia Dave, kwa hivyo hii ndio kazi umekuja kufanya.
ਸੇਵਕ।
Babako alikuwa ni mwanapolisi mzuri, lakini ndio biashara umekuja kufanya sasa, si ndio? Haina shida, wacha niende kivyangu. Dad akaambia msichana wake, unaona? Umeona kazi ambayo kijana wako anafanya, ambao amechagua kazi yenye anafanya, umeona?
ਨਾਲ ਸਾਹਿਬ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੀ।
Mbona babaka amenikasirikia hivyo? Na ameenda serious? Si ameenda. Akaambiwa sikiza Dave, wacha nikuambie hivi, hata mimi ni kama naondoka.
ਪੈਸੇ।
Kisha akarudi. Dave, nataka nikuambie hivi, kwa familia yetu kuna ile Abbas, ile picha uliweza kulisaka siku moja, mwenye alikuwa kwa hiyo picha ndini hiyo, mwenye amefanya hiyo fasi ni nani?
ਉਸ ਦਿਨ frame.
Alikuwa ni brother yangu. Aliuawa kwa vita kule upande wa Kashmir. Na babangu alikuwa ni mwanajeshi wa amani. Brother yangu alikufa akitetea haki ya watu. Babangu atakai ujinga. Kwa hivyo hatuwezi tukakaribisha umbwa kama wewe kwa familia, sababu wewe ni mtu mpenda kitu kidogo, ni mtu hujui Kenya unafanya. Sasa hata Bansi alimlenga kwa sababu ameona huyu jamaa kazi anafanya ni ya ujinga. Lakini ukiwa umezoea mtu hata kama anafanya corruption, huwa basi kuna ile maisha mambo inakusumbua. Sasa Mansa rudi nyumbani, naye Dave akabaki akiwa na mawazo. Pia Mansa ako na mawazo. Mwanzo familia yao watakangi ujinga kama hiyo. Brother yake alikufa upande wa Kashmir akitetea haki ya nchi yao. Alikuwa mwanajeshi. Babake aliweza kufanyia kazi ya Abbas, kazi ya serikali kwa muda wa miaka mpaka akaritaya akiwa colonel. Sasa Mansa alijaribu kuwasha akiwasua. Hii sasa ni mawazo yenye kwa akili yake. Akili inakuwaga mingi. Siulize kwa nini amekuwa mtatu na ako mmoja. Lakini jamaa anasema pesa mbele. Hiyo mambo ingine nyuma. Lakini sasa kutupa mpenzi. Ai. Ndio unaweza kuwa na pesa lakini pia mpenzi, hiyo ni kazi bure. Na tena unafikiria kitu kingine. Kuwa na mpenzi ni shida. Naye akaanza kuwa na mawazo. Akakuwa mwazo moja, akakuwa mwazo ya pili. Sasa hii ni mawazo. Unaona? Ingine inaimba, ingine inafikiria. Mansi naye vile vile. Sasa kumbuka mkishawachana kuna ile kufikiria fikiria unafikiriaga ati oh, nilichukua uamuzi mbaya. Oh, unajijaza. Ah, waacha apotelee. Lakini bado stress ni kwako tu. Unaona? Sasa ikawa ndivyo hivyo. Kumbuka sasa wako mbalimbali, Mansa amerudi nyumbani, jamaa amebaki upande wa Punjab. Mpaka Mansa anakuja kanisani. Lazima akuja kanisani akaswali, hata ingawa ombe ule jamaa dhambi mtoke, shetani wa kitu kidogo ishe. Oi. Sababu amesahau kufanya kazi, ameangalia doo.
Na hiyo ni mbaya sasa.
ਇਹ ਗਲਤੀ ਅੱਖੀਆਂ ਦੀ,
Askari ama serikali ni huduma kwa wote.
ਗਲਤੀ ਅੱਖੀਆਂ।
Lakini manzi anashindwa, mbona ikuwe ni huduma kwa mmoja? Angalia do. Yes. Jamaa Punjab. Mawazo manzi amemwambia watakaribisha kazi kama yeye kwao. Sababu kweli ni kuwa huu jamaa ni mpenda pesa. Jamaa mwenyewe ameshindwa na kazi, anaangalia do na watu wanafanya ujinga, na uchaguzi imekaribia bana, ukupanda wa Punjab wanafaa kuangalia basi ile kijiji watu wapige kura vizuri, uharibifu uishe, utengenezaji wa bangi, madawa, basi hapa pombe haramu iweze kuisha. Lakini hatima yake jamaa amefikia sasa ni pesa. Alright, msiki ikaisha. Naye jamaa sasa ako na mawazo, manake manza amemwacha. Anashindwa afanye kazi kama polisi ama kazi ni mzuri. Akapigiwa simu, kuna ile pesa ni kufahamisha milioni 10 ama milioni 200 ambayo alifahamishwa ataenda kuzichukua.
Deputy ਕਿੱਦਾਂ?
Kwa hivyo alipigiwa simu na akafahamishwa basi hapa chomoka haraka iwezekanavyo, kuna pesa nataka uende, zile pesa uende usichukue haraka iwezekanavyo na uweze kuzileta.
ਮੋਗੇ ਲੱਗ।
Jamaa akamwambia mara hiyo hiyo ninasiendea. Sasa yeye kufikisha pesa itakuwa ni virahisi, lakini wale magaidi wakitumia gari ikiangaliwa lazima watashikwa, kwa sababu zile pesa zitashikwa ni mingi. Wanafanyia nini? Lakini wanataka kuja kuzitumia ili kuonga, waweze kuonga hapa basi watu wapeane kura, ndio yule MLA aweze kugombea kiti ya kuja kuwa MB. Unaona? Haya. Sasa walichomoka na do pesa 200 million enye wanafaa kuonga basi watu kule ndani. Lile basi hapa gari nyeusi likatoka enye silileta pesa, jamaa akachukua na gari lake la kipolisi. Sasa alitaangaliwa. Haya, kidogo hivi jamaa alipigiwa simu.
ਨਾ ਬਈ।
Deputy.
Okay, Deputy, Umepata pesa?
ਪੈਸੇ ਮਿਲੇ? ਇੱਕ ਕੰਮ ਕਰੀਂ।
Jamaa akavamishwa, ndio niko na pesa.
Priya.
Okay, kama uko na pesa unahitaji basi hapa uweze kuzileta kesho.
ਮੰਨਦਾ ਕਿ
Jamaa akamwambia ina shida, nitaleta pesa. Lakini akamwambia ile kitu iko, kuna msichana nataka utafute mrembo upelekee minister fulani mwenye ako kwa nyumba. Jamaa akamwambia sasa kuniambia mambo ya kutafuta wanawake hapo sasa ni kama unanitumia vibaya. Eli tufanye kazi ya corruption. Akaambiwa hapana, kuna minister anataka dem. Wewe tafuta kadem kazuri upelekee yeye na utalipwa pesa mzuri. Jamaa alikataa hiyo kazi. Sasa jamaa alimuuliza, wewe ni nini mbaya? Mbona unakataa hiyo job? Hiyo kazi si ni mzuri, unalipwa vizuri. Lakini jamaa anaona kama watu wameanza kumtumia vibaya. Aende achukue mwanamke yeyote apelekee minister. Just imagine. Kumbe alituma kale kwa mwanapolisi, kaenda katafute mrembo yote basi hapa alete apelekee minister. Kale karembo kaliletwa. Yule mrembo mwenye aliletwa ni dadake yule ripota enye tuliona aliweza kuchukuliwa na hatujui mahali alipelekwa. We, sasa sikia, mrembo ameletwa, nimeleta mrembo. Na hii ni kazi unalipwa. Ni pesa mzuri. Wacha kufikiria ya kwamba unafanya vibaya. Wacha nikwambie, ongo ni mzuri.
ਨਾ।
Hii kitu kidogo Bavarai iko poa. Nimeenda kazi. Kwa hivyo wewe chukua basi hapo huyo mrembo. Chukua. Chukulia huyo minister huyo mrembo. Kijamaa naona hapa hapana. Yaani mwana DSP mimi nifanye kazi kama hii? Kuenda kuangalia anamjua. Haya. Ni wewe. Hakuwa anajua ni yeye ameenda kuletwa. Na huyu ndiye alikuja kuripoti ya kwamba brother yake ameweza kuchukuliwa. Sasa ni yeye mwenyewe ameweza kujitolea apelekwe kwa huyo minister. Sasa DSP hapa si hapa, mwana DSP alikasirika zaidi. Akamuuliza manzi, why? Kwa nini unafanya ukahaba? Na venye ni msichana mzuri tena mdogo. Manzi alimwambia, sikiza, wakati nikuja nikakwambia brother yangu ameweza kuchukuliwa ulikataa kunisaidia. Brother yangu alifunjwa Ako hali mahututi na anataka kufanyiwa upasuaji. Inahitajika shilingi 200,000. Nitatoa wapi kama sitafanya hivyo? We nipeleke kwa minister, anaweza akanipea hizo pesa sinisaidie. Sasa nimuuliza, unataka kutumia hii advantage kunilaumu ama basi hapa kunilaumu mimi? Manza akamwambia mimi sikulaumu. Hiyo ni kazi yako ulikuwa unafaa kufanya. We nipeleke nijiuze kwa mtu ndio nipate pesa nitibu bradhangu. Bradhangu amepigwa akisema ukweli. Anahitajika afanyiwe operation kesho. Nahitajika 200,000. We nipeleke kwa minister. Sasa yenyewe mtazamaji, jamaa alianza kuona ya kwamba yeye mwenyewe basi hapa ako na makosa. Ako na makosa. Ako na makosa makubwa tena zaidi. Mbele yake kuna wale wajinga ambao basi ni wake minister wanangoja Mansi afike ili Mansi aende ajiuze kwa minister apewe pesa, manake brother yake yuko hospitalini kesho anafanyiwa upasuaji. Umeona eh? Unachungulia? Sawa. Jamaa anaumwa lakini anakumbuka kitu kidogo. Oi, enyewe polisi kama hawa wako na shida. Akakumbuka venye Mansi alikuja kumwambia. Akimwambia Mansi, brother yangu amechukuliwa. Nataka unisaidie tafadhali, please nakuomba. Brother yangu atauawa. Na leo sasa ndio huyu Mansi amemfahamisha ati anahitaji pesa. Afadhali aende ajiuze apate pesa ya kumtibu brother yake. Akakumbuka venye mzee alimwambia, wewe umekuwa ni ghasia kabisa. Kama umeanza basi hapa kutumika namna hiyo, umekuwa kitu bure. Mansa akamwambia tu tukakaribisha mtu mjinga kama wewe kwa familia mwenye unapenda pesa, hauangalii kazi yako. Jamaa alifunga breki akaona bado ametumika vibaya na hawa watu. Sasa alikuja mbio mbio na hasira, akapita mlango na security wake ule minister. Unaona? Akapita na security ule minister. Mnanitumia vibaya bana. Sitaleta mtoto ya mtu eti akuje kujiuza ndiye apate pesa na mimi nafaa nifanye kazi. Hii ni upuzi. Hii ni upuzi bana. Hata kama mtu ufanye ugaidi ama ufanya corruption, kuna mahali ambapo haifai kufanywa corruption. Hii ni ujinga bana. Ai, mimi ni mwana polisi na ninafaa nifanye kazi kama polisi, sio ugai. Kwenda kabisa. Oi, minister, unafanya nini hapa? Minister, umeikula kofi? Minister, teke. Aligongwa. Na ukae uji kubafu. Twende. Haki napiga simu sahi. Kwenda. Mpige simu mahali mnapiga manyang'au nyinyi. Na sasa tabia kama hii mtazamaji, kwa maminista hawastahili kufanya vitu kama hizi. Sababu hawa ni watoto. Alafu yeye ni kiongozi, anatumia mamlaka zake kunyanyasa wale wengine. Wewe, nyinyi mniache nile cha uzuri. Unaona? Na hizi ni moja kati ya biashara kina Emla wanafanya na kijana yake. Sasa jamaa amevunja sheria, ameenda amemnyang'anya minister chakula. Just imagine. Oh, hii ni mbaya, mbaya zaidi. Manza anamuuliza wewe, mbona umefanya hivyo? Mbona ukarudi? Manza akamwambia nirudishe. Mimi sitaenda bila pesa. Stop the car. Pull over. Simamisha hiyo gari wewe. Simamisha gari. Ni nini? Manza akamwambia unataka kunipeleka wapi? Nilikuwa nimeamua nijitolee. We, kwani siende nyumbani? Manza akamwambia achana na mimi. Brother yangu atakufa. Ninahitajika shilingi 200,000 afanyiwe upasuaji kesho.
ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਉਹਦੇ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਲਈ ਰੁਪਏ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ।
Operation itafanywa na nini? Na sina pesa.
ਅੱਜ ਰਾਤ ਮੈਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੇਣੇ।
Nifanye aje sasa? Na mimi ni sister yake, ninaweza nikafanya yote ili nione brother yangu ametoboa. Ninaweza nikajifanya chochote bora brother yangu nimsaidie.
ਨਹੀਂ।
Ngoja. Ngoja usiende huko. Wacha nirudi kwa minister mimi. Mimi nitarudi huko nimwambie, sio mimi nimwambie umpige mateke.
ਮੈਨੂੰ
Tafadhali niache, niache. Wewe. Wacha kutumia hiyo kitu, wacha ghasia wewe. Najua kuna hasira nyingine inatolewa na kofi. Unaona? Nyamaza. Jamaa alimwambia sikiza, nitakusaidia.
Brother yako atafanyiwa upasuaji na hizo pesa nitagharamikia mimi mwenyewe. Lakini sio ujaribu kujiuza. Hiyo nimekataa. Mimi mwenyewe nitasimamia hiyo gharama. Sawa? Na chochote ambayo inatokea, chochote ambayo unataka ufanyiwe, usikose kunipigia simu. Kai, ungesemaga hivyo kitambo. Nimesema leo basi. Sio mambo ya kitambo. Hoi. Haya, Manzi alikubali akaletwa paka nyumbani na akaambiwa kaa hapo ndani. Na sasa mwana DSP amefanya makosa. Kulingana ile biashara ambayo ilikuwa inafanywa, amefanya makosa zaidi. Sasa huyu ndiye alivuta sigara na anavuta bili paka tatu. Ni madawa. Akaona mwana DSP amefanya kazi vizuri. Sasa leo jamaa anapigiwa simu na wale wajinga wake kawaida.
Hello.
हाँ देव।
Babarai, acha nikwambie hivi. Ile mambo ulifanya jana kunyang'anya minister mtu yake, enyewe hukufanya poa. Lakini nimeongea basi na wajamaa, tumeelewana. Hiyo sasa ugomvi haitakuwa. Kwa hivyo unaweza ukatokea tena mkutane na Ravi. Ravi ni ule kijana wake ule minister. Sawa? Ai. Sa. Kumbe na hapa kuna mwanapolisi alikuja. Sema. Niambie. Akamwambia manze, jana nilifurahia. Na wacha hivyo, sasa najua umefurahia, umefanya kazi kama mwanapolisi. Umesikia nguvu polisi anakuwa na akifanya kazi. Umesikia hiyo utamu? Jamaa akamwambia sioni kama nimefanya vizuri. Lakini ni kama sijui ni nini ambayo ina happen kwangu. Na sijui kwa nini sikusaidia hapo nyuma. Akaambiwa acha kujilaumu. Hata mimi venye unaniona hivi niliwahi fanya makosa. Kwa hivyo ukijilaumu, hakuna mtu hajai kuwa na makosa kwa maisha yake. Hata mimi kuna wakati ambao ilikuwa inabidi nifanye kazi vizuri, lakini ikawa basi hapa sikufanya kazi. Na mimi ni baba ya watoto wawili. Lakini kuja kugundua basi hapa niliweza kufanya makosa. Kwa hivyo hata wewe hujachelewa, unafaa kurekebisha makosa yako na kazi iendelee mbele. Mimi nimefurahia kwa sababu nimefanya kama kazi kama polisi leo. Sipendagi corruption mimi. Ni venye sinaga basi hapa otherwise. Kidogo. Wacha mimi, wacha niongee na mwana DSP. We, huyu ni ule mjinga analeta upuzi hapa. Waachana na yeye aongee Kenya anaongea. DSP sir, nimekuja kukuambia asante sana kwa kazi ulifanya kusaidia ule mansi ukamleta jana. Hata sister yangu amewahi potea, lakini hao polisi hawajai nisaidia, lakini sijali hata kama amepotea. Ulisaidia tena mwingine na rafiki ya sister yangu. Huyo ni kama sister yangu. Thank you.
ਕਸਮ ਨਾਲ
Kutoka kwa moyo wangu. Asante. Jamaa akakumbuka huyu msichana ni nani. Akakumbuka kuna siku ambao aliona msichana fulani akichomoka pale ndani. Na akamwambia Ravi ndiye ako na yeye. Na aliwahi kumuona. Unaona? Oh. Sawa. Enda nyumbani, dadako unampata. Sawa. Jamaa aliamuka. Sasa serikali ndio ulisikia mtazamaji, huyu jamaa Ravi akiteta siku moja akisema huyu mtu anaweza kuwa na DNA ya baba yake. Sasa cheki, wamekuja na jamaa mwenye analalamika kuhusu dada yake mpaka kwa Emla, na akakuja na zile pesa milioni 200. Akaweka kwa meza na akawaambia nataka muweze kuzihesabu kuhakikisha kuwa sijatoa hata shilingi 100.
Yo ਕੌਣ?
Nini baya? Pesa yenyu.
ਲਓ ਤੁਹਾਡੇ ਪੈਸੇ, ਇੱਕ ਵੀ ਰੁਪਈਆ ਘੱਟ।
Hakuna hata rubi imetoka.
ਕੁੜੀ ਕਿੱਥੇ ਆ?
Kwa hiyo pesa yenyu ziko zote.
Deputy.
ਕੁੜੀ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਹੈ ਸੇਫ ਹੈ।
Akaambiwa nimeleta hapa.
ਲੈਣ ਆਇਆ।
Na naamua kwenda. Unaona huyu jamaa? Ulete msichana yake. Ulete dada yake yani. We, unafuka mpaka sasa. Ninaweza nikakugoga. Na yeye jamaa akamwambia sikiza, nimesema urudishe dada ya mtu ama nimwendee. Ukitaka kuona nguvu polisi anakuwaga nayo, utaona. Juu ninaweza nikakutoa hiyo macho na kidole. Unasikia? Na sasa huyu Mokorino kumbuka ni best yake, anamjua jamaa vizuri. Si eti amuelewi, anamfahamu. Urudishe huyo msichana ama mimi nitamkujia. Unasikia?
Enda wewe, tulikuwa tunakupea kitu sasa unaliga. Sasa umepata kitu kidogo ndio unalinga. Usijali nitaongea na yeye. Lakini jamani mwambie namna gani? I like it.
King.
I like it. Nimefurahia. Na akakasirika. Nimefurahia venye nimefanywa. Sasa nao jamaa alikuja akafahamishwa, basi hapa fanya hivi. We nenda. Mimi najua madadako wako na nitashughulika dadako akuje. Ishia nyumbani ukalale. Haina haja tuandamane andamane. Mimi mwenyewe nitahakikisha ya kwamba dadako umempata na shughuli imeendelea kama kawaida. Just go home. Enda nyumbani. Sasa wakati jamaa alichomoka stari kama hiyo, kumbe ule mjinga alitumana kijana akauawa. Unaona? Sasa polisi walisikia marisasi nje tua, wakaamua kwenda kuangalia ni kitu gani ambayo imeweza kufanyika. Kumbe ni kale kabeshte kametambarizwa, sababu ndio kalipeleka mwana TSP maskini ameweza kumalizwa na wakaepa.
Ne.
Ai.
Pane.
Bande, jina yake ni Pande. We, Pande. Oi, Pande maiti. Na jamaa akajua ni nani. Si eti hakujua, alijua vizuri zaidi ni nani. Unaona? Alijua vizuri zaidi ni nani ametekeleza kile kijambo. Kumbe nako mdosi alikuja, jamaa alikuja kutafuta arrest and warrant. Mdosi ampe arrest and warrant ya kushika wale wajinga. Lakini mdosi alikuja hapa akamwambia, sikiza, unataka arrest and warrant ya nani? Ushike Emla. Na sasa watu kama hawa Emla anawapeaga kitu kidogo. Kwa hivyo hakuna venye utamshika. Kwa hivyo alimwambia, sikiza, mimi sitakupea basi hapa, sitakupea basi arrest and warrant. Jamaa akamwambia unipe arrest and warrant, usinipee mimi nitashika hawa kwa sababu wamecheza na mimi. Na hata kama utanifuta kazi bado nitashika hawa tu. Sitajali ni mtu gani yako mbele yangu, hata kama ni wewe nitashika tu. Gai. Na ni mdozi. Usisimame mbele yangu mkubwa, juu hata mimi nitakufagia. Wani gasia, inaonekana umekuwa mkubwa. Sasa hata jamaa alishindwa. Umekuwa mkubwa unanitishia. Aisro. Oi. Sasa mambo imegeuka kikafra. Unaona? Ndio unasikiaga ukifanya deal na polisi, ukifanya makosa, yeye tena ndiye anakushika na yeye mwenyewe ndio ni rafiki yako. Na anakushika vizuri juu ni wewe umefanya hiyo makosa hata kama wewe ni best yake. Unaona? Sasa kumbe wajinga nao walikuja kutime wamwangamishe mwana TGP, wa basi hapa mwana TSP. Walipiga risasi ikamiss kumpata TSP, ikapata driver. Jamaa waka lose control, cruise control. Dinga likasimama na mbele kuna gari la moshi. Magaidi wametumwa. Kucheza na Emla ni kujikosea. Jamaa tulikuwa tunakupea kitu kidogo, haukutaka basi hapa kuchukua. Sasa leo ndio leo, sema kesho muongo. Maskini mwana TSP utatoboa kweli? Mwanzo sasa makauzi wameona hapana, ukielekea hivi maisha haitakuwa vizuri area hii. Naye jamaa amejua sasa kama mbaya mbaya hapa ni kudili na nyinyi kipolisi. Sasa nichukue sheria yangu, hiyo ni kofi, hiyo ni teke na bado yes. Rrr. Asante sana wewe, wewe una msondekwa uye yai. Na imagine polisi amepigwa risasi anaona msondeka namna hiyo, maskini. Sasa hao watu wanakosa adabu bana, hawataki kuheshimu hii kirauni. Maskini jamaa akapigwa risasi. DSP pigwa risasi, chukua bunduki, akanyang'anywa. Tulikuambia ukitugeuka tutakumaliza kijana. Aish, makosa, chukua. Pokea. Na mjinga anakuja na bunduki kawaida venye amezoea. Asanta. Pima risasi ingine ya tumbo. Tulikuambia tu ukitugeuka, tulikuambia babu, haukushikia. Chukua ya bega. Hiyo ni marisasi tatu bana, alafu tena kuongezewa uzito. Kuja hapa. Chukua.
Hoi. Pigwa ya magoti. Usiende chini. Gongeshwa chuma ya reli. Tulikuambia tu. Utakapotugeuka hapo utajua ujui.
Deputy.
Okay.
ਮਿਲ ਗਿਆ warrant?
Jamaa alivamisha, unajua sasa venye ulikuwa unajifanya.
ਇਤਨਾ ਸੋਚਣਾ ਖੜ ਕੇ ਅੱਖਾਂ ਨਹੀਂ ਕੱਢ।
Sasa tuone mwenye anaweza akakusaidia. Juu hii sasa ndio imebaki kuwa dawa. Dawa yako ndio hiyo. Akamwambia nilikuambia vizuri, lakini anamwambia fanya hivi. Hakikisha umenipiga risasi mahali nitakufa. Juu ukiniacha uhai nikirudi ninakuchimbia kaburi ya 6x4. Tunaelewana? Hakikisha umeniua. Juu nikirudi utapenda. Alafu isitoshe makosa zaidi, huyu basi mjinga akamwambia, unajua ni nani aliangamishaka babako? Alimwambia mimi ndo niliangamishaka babako, sababu babaka alikuwa ananifuata na madawa na vitu zangu. Mimi mwenyewe ndo nilimuua baba yako na una habari. Kufa. Akamfitua risasi na wakaondoka. Kanyaga kubwa kubwa, na wamemfahamisha kwamba yeye mwenyewe ndiye aliweza kuangamisha baba yake. Just imagine. Unaona? Sasa kimakosa ni kuwa hawakuconfirm kama alikufa. Alifika hospitali sasa, wekewa maji, tolewa marisasi, wekwa mapandage, shonwa vinoda. Aish. Sasa madaktari wafanya kazi yao, nayo Mungu basi hapa aponye kama anaponya, juu wao wanatibu, Mungu anaponya. Asante sana. Kwa hivyo madaktari wakashughulika mali ambao wanaweza kuhakikisha. Amini usiamini, yule manzi mwenye alimwambia hamtaki ndio huyo ako kule kando. Nao mama yake amengoja apate ripoti, hiyo ni marisasi inatoka kwa mwili ya mwanaume. Hoi. Kidogo hivi daktari ndio huyu. Dokta, mmefaulu? Daktari wakasema tumefaulu ndio kumsaidia, lakini si eti tumemsaidia. Kama huyu jamaa atachukua masaa mingi bila kurudisha conscience yake, yani kurudisha ufahamu, ataenda in coma. Na akienda in coma, watu wengi hawatoboagi kutoka in coma. Sasa tunangoja tuone kama atarudisha ufahamu. Yani akirudisha ufahamu ni kumaanisha kwamba amejielewa na anaweza akapona kurecover haraka. Lakini asiporudisha ufahamu haraka, jamaa ataenda in coma. Jamaa amesaidiwa basi hapa na machini kupumua. Sasa mama anamwangalia kutoka kando anashindwa, oye. Kijana wangu utarudisha kweli ufahamu? Mwanzo umesikia asiporudisha ufahamu atapelekwa in coma. Ako ICU bado. Oi. Maskini. Sasa manzi wake naye ndio huyo, na alikuwa amemfahamisha kwamba wameachana. Lakini si kwamba alipata ripoti ya kwamba ameumia, hakukosa kuja kumuona eti kwa sababu aliweza kuachana. Lazima angekuja, ni kumaanisha baada alikuwa anampenda. Aish kuchungulia kutoka kwa kioo kidogo, aliona jamaa ameanza kupumua pumua. Oi, huyu atarudisha ufahamu kweli? Atarudisha ufahamu kweli ama vipi? Manza anaenda anarudi kuangalia kama jamaa atarudisha ufahamu, ingawa afungue macho, lakini anakurudi anakuta jamaa ako vile vile tu, lakini kidogo ha? Unaona kidole kitingika. Hayai, mashini zikaanza kulia hapa. Ti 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 ti. Kumbe jamaa ufahamu imeanza kurudi. Akakumbuka venye alikuwa anapigwa, sasa ufahamu imeanza kurudi. Ai, akafungua macho na akainua kichwa. Na hapa niko wapi? Akakumbuka venye jamaa alimwambia, venye alikuwa anamletea pesa, venye walikuwa wamepitia hayo yote, venye jamaa wameweza kuletana juu. Mambo mengi kumhusu basi ule manzi baada ya kumuokolea toka kwa minister. Venye jamaa walimgongesha chuma, na hapo nilisikia uchungu. Ai. Hapo nilisikia uchungu. Pigwa risasi akimfahamisha mimi ndio niliua baba yako. Mimi ndio niliuaga babako. Na hujawahi jua. Nilimaliza babako vizuri tu. Oh.
Sasa kumbuka hajarudisha vizuri, lakini hizo ni memory. Venye jamaa aliboeka akalala chini seri kama hiyo. Oh, yeyai. Sasa Mansa alienda kuita daktari pamoja na mama wakafika. Huku Mansa dai basi hapa aliona vidole vikitingika. Hiyo ni kumaanisha maybe jamaa ameweza kupata ufahamu tena. Shalala. Ana alifungua macho. Mama, Kai, mtoto wangu. Ah, acha kutoa machozi. Unalia nini? Njoo, nilikuwa nimeona umekufa. Mimi nikagumu. Sikuvagi hivyo hivyo. Jamaa kuona Mansi amekuja ikabidi basi hapa atatulia tulia. Kwa hivyo baada ya masiku kadha wa kadha ni kupona nako. Election ndio hiyo. Election imeanza. Watu wanafaa basi hapa waanze kuwapigia kura. Sasa kumbuka huu ni baba na mtoto magaidi. Unaona? Hii kijiji wanatambulika. Lakini sasa mtazamaji, kumbe nao mwenye anasimamia election sasa aliweza kuitwa akaulizwa, kweli
हर रोज शिकायतें आ रही हैं।
utafanyaje hicho kijiji kipige kura kwa amani?
कि रेपुटेशन का सवाल है।
Ya election ndio hii.
और देश की रेपुटेशन का पूरा ख्याल है, but that fellow Bakhtawar Brar is too clever. वो हर काम को इतनी स्मार्टली अंजाम
Lakini jamaa alikuja kufahamisha ya kwamba na kwetu miaka za hapo nyuma wameishi kupiga kura na hapa basi hii kijiji imeishi kuwa basi hapa na shida mingi, wanaleta makelele, kunakuwa na vita, ugomvi, lakini akahakikishia ya kwamba atasimamia kura vizuri na kura zitaisha vizuri. Yoyote mwenye ataleta kinyoliro lazima sheria itamchukua mkondo wake. Kwa hivyo mimi lazima nihakikishe ya kwamba sheria zimefuatwa, uchaguzi umefanywa kwa amani na kura zimepigwa kwa haki. Kumbe naye jamaa baada basi hapa kupona, baada ya masiku kadha wa kadha alitolewa hospitalini, Mansa akamleta paka nyumbani shasha. Miguu haijarudi hali yake.